Nilivyokuambia Bwana Musa kwamba mimi nishaongea na shekhe wangu.
Naam.
Wiki zangu mbili tu mimi nitakuwa shekhe mkubwa.
Sasa mimi nalokuambia, hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anaweza akamaliza elimu ya dini ndani ya wiki moja.
Naam.
Hiyo ni ndoto.
Mimi na akili nyingi, nimeshaongea na shekhe wangu wiki mbili tu.
Hapana, hilo siwezi nikaliamini.
Mimi lemba ku hamna atakayeniweza hapa.
Basi nafikiri hili ni swala la kuwauliza watu wenye elimu watutafsirie.
Naam. Naam.
Na
Ahla shekhe.
shekhe yule pale.
Mashaallah. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako shekhe?
Kheri, alhamdulillah.
Tunafurahi shekhe.
Kheri kabisa.
Habari zinatoka zinasemaje?
Alhamdulillah.
Vipi huko mlikotoka majumbani?
Ah, hatujambo alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini shekhe, huu mguu ulikuwa wa kwako shekhe?
Mbona unao wewe shehe?
Naam. Tulikuwa tuna maswali kidogo tunajiuliza, ndio maana tumefurahi kukutana na wewe shekhe.
Naam, naam.
Huyu bwana anasema kwamba anaweza akamaliza elimu ya dunia nzima ndani ya wiki moja, lakini mimi nikawa nambishia.
Bwana Musa, sio nimesema hivyo. Mimi nimeongea na shekhe wangu, sawa bwana.
Naam.
Yaani nimeongea huko na shekhe wangu. Mimi kaniambia wiki hizi mbili, mimi naenda kusoma wiki mbili, mimi nikija hapa Tanzania nzima mimi shekhe.
Naam.
Lemba kubwa, kanzu kubwa, bakora kubwa. Wiki mbili nitakuwa na elimu. Yaani Tanzania nzima na nje watanitambua kama mimi shekhe. Wiki hizi
Basi ni hayo shekhe.
Kwa wiki zako mbili tano.
nimeongea na shekhe wangu wiki zangu mbili.
Sasa sikiliza, nataka nikueleze kitu kimoja katika haya ambayo unayasema ni sawa katika jambo ambalo sisi huwa tunasema wad'u almiqlati fawqa an-nar wasamakat la tazalu fil ma.
Naam. Naam.
Ni sawa na kuchukua kikaango ukakiweka mafuta ukaweka jikoni, hali ya kuwa samaki anayekusudiwa kukaangwa katika kikaango hicho bado yuko baharini na hajulikani ni wakati gani atavuliwa.
Naam.
Ndio kitu ambacho nachokileta wewe, lakini nataka nikuambie ndani ya wiki moja au wiki mbili kupata ilmu ya dini kwa hivyo unayofikiria kitu hicho sahau.
Sadaka.
Lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhi wa tulu zamani. Huwezi kupata ilmu ndugu yangu isipokuwa lazima uambatane na mambo sita. Nitakueleza mambo muhimu sana. Huwezi kupata ilmu isipokuwa uambatane na mambo sita.
Naam.
Saumbika an tafsiliha bibayani, nami nitakueleza mambo haya kwa kuyabainisha ili ya kuingia vizuri akilini. Ukiyazingatia hayo mambo yatakwenda vizuri. Cha kwanza, dhakaun, lazima kwanza uwe na akili.
Naam.
Pili, wa hirsun, lazima uwe na pupa, upupie hiyo ilmu ambayo unakwenda kuisoma. Lakini cha tatu, wajtihadun, lazima uwe na jitihada kubwa katika kuiendea hiyo ilmu unakwenda kuisoma. Na jambo la nne, bulghatun, na kwenda deep kwa kina sana katika ilmu unayokwenda kuisoma.
Naam.
Ndio utasoma kwa wiki mbili kweli? Kama hilo halitoshi, wa suhbatu ustadhin, na kuambatana sana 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 na mwalimu. Wa tulu zaman, na upoteze muda mrefu sana katika kuchukua ilmu huku na kule. Kwa hiyo alokuambia unaweza kupata ilmu kwa wiki moja au wiki mbili, utakuwa shekhe mkubwa katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, amekupoteza. Huwezi kupata ilmu katika mazingira kama haya. Na mashekhe design za namna hii ndio wanaotuharibia dini. Dini inakuwa na mashaka.
Hakika.
Tunasema nastatiu rasma zahra walakin aina nati birraiha. Tunaweza kuchora maua yakafanana na maua yaliyo hai, lakini tunawezaje kuleta harufu katika maua yaliyochorwa? Ukiyazingatia haya, maarifa utayapata. Asalamu alaikum.
Nilikwambia kwamba hakuna mtu hata mmoja katika dunia hii ambaye anaweza akaisoma elimu ya dini katika wiki moja kisha akaweza kupata elimu ya ulimwengu mzima. Hiyo ni ndoto. Ndio maana ilikuwa nabishana na wewe sana, napigana vita. Kwa hiyo haya maneno aliyozungumza shekhe ndio maneno ambayo kwa mwanafunzi inatakiwa uwe ufate njia zile ili uweze kupata mafanikio. Nafikiri umemuelewa kwa kina.
Allahumma zidna ilman na huda, wabariki walimu wetu, na utujalie tuwe miongoni mwa wanaosikia haki na kuifuata.
Nilikuwa nataka niende Pemba lakini hali ya hewa naona kama sio nzuri kidogo. Alafu nikwambie kitu, juzi nimepita pale nikakutana na Sheikh Yusuf.
Naam. Naam.
Bwana yule jamaa bwana.
Unamzungumzia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, huyu shekhe wenu au mwingine?
Sasa
Maanake wakina Yusufu hapo wengi, kama namkusudia Sheikh Yusuf Mshindo Diwani na mjua mimi huyo, mimi habari zake sizihitaji hata kuzisikia yani.
kwa nini labda?
Katika watu ambao nisiowapenda katika maisha yangu na watu ambao naombea mabaya leo, yani Mungu kama ananisikia mimi, huyo bwana huyo.
Ngoja nikwambie. Kwanza yule cha kwanza mtu wa watu. Ana maarifa, ana elimu na pia ni mtu wa watu. Kinachokufanya wewe umchukie ni kitu gani?
Hicho cha kuwa mtu wa watu. Kila mtu wa watu yeye. Masala ya kusaidia watu, sijui masala ya kujifanya anajua akasoma yeye. Masala ya dini yeye.
Sababu nini? Unajua, ngoja nikwambie.
Kwa nini ajipendekeze kufanya hivyo?
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Wanatibu.
Huwezi kumchukia mtu bila sababu, shehe.
Sababu ndo hizo.
Hiyo ni nafsi ya sheitani. Lazima umchukie mtu kwa sababu maalum.
Kuna mashehe wengi hapa na kuna wengine mpaka wamekufa kwa elimu zao. Na elimu zao kabisa na mavitabu yapo, na kaona kabisa mimi nitakuonyesha. Sio Yusufu Diwani. Na hata siku nikisikia amekufa yule, amepata matatizo, amepata madhara yoyote, nitastarehe. Unajua yale mashawarma, mzee wa mashawarma napika nyumbani kwangu pale.
Sikiliza. Sikiliza.
Yaani nyumbani kwangu biriani.
Okay, sawa, huenda bwana. Unajua kila mmoja ana jicho lake kwa mtu.
Mimi nakwambia.
Sasa huenda kwako ikawa hivyo, lakini sifikiri kama yuko hivyo.
Na kwa sababu sina mtu tu wa kusema kwamba ningepata hata ile njia tu yani. Na nikikutana naye yule na mchana live, sina gari tu. Mungu anijalie nipate hata pikipiki, Sheikh Atibuoni na
Okay, sawa. Hana. Tunaona hapa hapa.
haina tatizo, nenda bwana. Nenda wasalimie.
Karibu. Oho, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Salama. Wema shehe.
Wema, alhamdulillah.
Naam.
Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Vipi hali shehe? Ndio, naona umekaa unajisomea somea.
Nipo najaribu kupitia pitia kidogo darsa zangu hizi, najaribu kuweka mambo kidogo vizuri.
Okay.
Naam, naam.
Unajua shehe, jana nilikuwa nimekaa na ule na makate ule, niko nazungumza naye. Na nilikuwa nakuzungumza kwa wema tu. Cha ajabu nilipolitaja jina lako tu, subhanallah. Yaani kama mtu aliyekula mbegu ya ndimu kwenye chakula. Pale pale kabadilika, kakunja uso, kaanza kulani, astaghfirullah, anatema mate, anasaga miguu, anakuombea ufe leo kesho. Wallahi lile jambo limeniuma sana. Kwa sababu naona wewe ni mtu mwema. Kwa nini anakaa anakuombea mabaya? Mbona hakuna story yoyote ya wewe kwamba umemfanyia mtu mabaya? Tena namuuliza ubaya wake nini, ananiambia mimi simpendi tu. Yaani chuki yake inaonekana ni hasadi ya wazi kabisa. Sasa hili swala mimi nikaliona siwezi, kwa nini lazima nje nikwambie? Waswahili wanasema kwamba unapomfahamu adui yako umeshinda nusu ya vita. Sasa mimi nikahitaji hii vita uishinde. Tena hii vita ni ya kukamata panga unamfuata wewe sasa kule unachinja kabisa. She, soma siara hivyo. Mimi unanishangaza ninapokuambia wakati unacheka. Ungekuwa mtu anakuja kuniambia mimi sasa hivi nimeshakamata panga kama liko chini ya sofa na kwenda kufanya na mimi nalipiza kisasi.
Ndio kijana, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Khatib, ni kwamba mimi nacheka kwa sababu moja kuu kabisa. Tamanna rijalu an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhadin wama mautu man qad mata qabli bidairin wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin la'alla alladhi yarju fana'i wa yadda'i bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi. Maneno haya ya busara ndiyo yananifanya nicheke na nifurahi. Tamanna rijalu an amuta wa in amut, baadhi ya watu wanatamani mimi nife nipate madhara, lakini hata nikifa au nikapata madhara, fatilka sabilun lastu fiha biauhadin, hiyo ni njia ambayo mimi nafahamu ni ya kila mmoja, yani sote lazima tutakufa, ni njia ya kila mmoja katika hali za namna hiyo.
Kweli.
Wama mautu man qad mata qabli bidairin, na hayakumfika mauti yoyote yule ambaye aliyekufa kabla yangu kwa sababu ya upuuzi au kwa ajili ya kupangiwa mipango na watu. Hakuna mtu aliyokufa kwa ajili ya kupangiwa mipango ya kuuawa na watu. Wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin, na wala hayatakuwa maisha ya yoyote atakayoishi baada ya mimi kuwa nimeondoka duniani. Hawezi kuishi milele. Hakuna mtu kwamba ataishi milele hapa katika ardhi hii. Sasa shika maneno haya ya busara, laalla alladhi yarju fanai wa yadda'i, inawezekana yule ambaye anayetamani mimi niweze kufa na kupata madhara, bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi, inawezekana kabla sijafa mimi Inawezekana yeye akatangulia madhara.
Allahumma amin. Hiyo dua shena hiyo. Afe tu aende, afe kwa sababu hana wema yule.
Na ndio maana nafahamu anna alhayata walmaut biyadillah, ya kwamba uhai na kifo yote vinatoka katika kwake Allah tabaraka wa taala.
Kabisa.
Lakini kwa kuongezea kitu cha maana sana, yukhatibni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan faazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiban. Anaponizungumzia mtu mpumbavu kwa kila aina ya mabaya, kila aina ya mabaya yote ananikusanyia mimi. Mtu mpumbavu anafanya matendo ya namna hiyo, lakini faakrahu an akuna lahu mujiban, mimi mara kadhaa sipendi kuwa ni mtu mwenye kuwajibu watu wapumbavu wapumbavu wanaoeleza vitu vya kijingajinga, kunisimulia, kunizushia. Mimi nakuwa sipendi kuwajibu. Kwa nini? Nina maana kubwa. Yazidu safahatan faazidu hilman, nikiacha kuzozana nao, kujibizana nao, basi watu wenye busara kwa wale yale wanayoyasema hawa wapumbavu, kunizushia na kunisemea mabaya, wataona wao ndo wapumbavu na mimi nitaonekana ni mtu mwenye busara maadamu sijibu tuhuma zao kwa upande wangu, na mimi nitakuwa kaudin zadahu lihraqu tiban, kama jinsi unavyoona udi, kila jinsi unavyozidi kuungua ndivyo ambavyo unazidi kutoa harufu iliyokuwa nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo usipate shida wao wanaponizungumzia kwa mabaya. Yule ananiombea nife, yule ananisemea mabaya, we wala usipate shida na vitu vya namna hiyo.
Niliumia sana kwa kweli.
Hapana, usiumie, usiumie.
Kwa kweli niliumia sana.
Unajua kwa nini? Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamudan yamut. Nasema anapotamka maneno ya ujinga mtu mpumbavu, fala tujibhu, usije ukamjibu hata siku moja. Kwa nini? Fa khairun min ijabatihi sukut, yani ubora wa majibu ya mtu mpumbavu anapoeleza upumbavu wake ni wewe kukaa kimya, kwa sababu ifuatayo: fa in kallamtahu farajta anhu, kama utazozana naye, utajibizana naye, utamfariji, atajiona ameshinda katika lake. Lakini wa in khallaitahu kamadan yamut, lakini kama utampotezea ukaamua usimjibu chochote, basi atakufa kwa kihoro, atakuwa anashughulika sana, nafsi yake itamshughulisha sana. Kwa nini namfanyia hivi, namsemea mabaya, mbona hanijibu? Atapata shida na dhiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni busara njema kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, maneno haya yashike sana, yatakufaa biidhnillah tabaraka wa taala.
Unajua Sheikh, kuna umuhimu sana wa kusoma. Kama ingefanya kwangu ingekuwa mengine.
Nikumalizie kitu, a'ridi anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahra alfuratu yawman in khada ba'du alkilabi fihi.
Naam. Naam.
Nasema mpuuze mtu mpumbavu tena aliye mjinga. Fakullu ma qala fahuwa fihi, kila anachokisema, kile unachosikia anasema fulani yuko hivi yuko vile, yeye ndo yuko hivyo. Ma darra bahra alfuratu yawman, haitapata madhara bahari yenye maji matamu hata siku moja. In khada ba'dhu alkilabi fihi, hata kama wataingia majibwa katika bahari hiyo, wacheze wavuruge vuruge maji, maji yale yatabaki kuwa ni matamu tu siku zote. Katika hali za namna hiyo, ukiyashika haya huwezi kupata shida, hakuna atakayekudhuru, maneno yake hayatakuumiza, utafahamu kabisa kwamba malipo yangu kwa Allah tabarak wa taala. Ukiyashika haya, neema na faraja ipo mbele yako.
Unajua kwanza Sheikh, shukrani sana.
Naam,
Unajua licha ya mimi kuhisi kwamba tatizo nalo wewe, nimekuja kuona kumbe nafsi yangu pia nayo haikuwa vizuri. Lakini baada ya hii nimefahamu kwamba mtu unapokuwa na subira, kiukweli ni mlango wa kujizuia na mengi sana.
sahihi.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akudumishe shehe wangu.
Amin, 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 inshallah sote pia.
Busara zenye manufaa huzidisha nuru moyoni. Sheikh Yusufu Diwani hutoa nasaha kwa hekima.
Mzee wangu bwana, mimi nimekuita, nina mzigo mkubwa sana katika moyo wangu.
Naam.
Hili swala bwana, kwanza naomba nikuombe.
Ni siri. Chonde chonde na kuomba mzee wangu, ihifadhi hii, kwa sababu hii utakapoitoa utakuwa umenivua nguo.
Naam.
Kitu chenyewe mzee wangu, mimi sina kizazi, nasumbuliwa na hilo tatizo. Nimeshapita kwa wataalamu wote, hospitali zote nimemaliza, lakini kiukweli sijafanikiwa kabisa juu ya hili. Kinachoniumiza zaidi, kama ikatokea leo kesho nimekufa, ni nani wa kurithi hizi mali nilizokuwa nazo?
Lakini bwana mdogo, yule mtoto huwa namuona nyumbani kwako vipi?
Mustafa.
Mustafa.
Ehe. Ndiyo hicho kinachoniwazisha. Yule Mustafa sio mwanangu, sio mwanangu kabisa yule.
Aha. Hivyo unasema kweli?
Yule mimi nakwambia mama yake nimemuoa akiwa na ujauzito.
Aha.
Ndiyo. Na nilielewa kabisa ule ujauzito sio wa kwangu, lakini nilikubali nikaishi naye kwa sababu nampenda.
Jambo jipya.
Na pia hiki ninachokwambia, chonde chonde mzee wangu, tafadhali naomba ulihifadhi hili, usinivue nguo.
Naam.
Hii ni siri nakwambia. Hapa mtaani kote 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 hakuna anayefahamu. Nikaona nikwambie wewe, huenda ukanisaidia kwa ushauri kwa namna moja ama nyingine. Labda huenda kuna mtaalamu unayemfahamu ama daktari unaifahamiana naye ukanielekeza nikaenda kupata.
Kwa kweli hapa umefika.
Linanisumbua sana hili.
Kuna shehe wangu namfahamu, ni bingwa kabisa wa tiba za kisuna.
Naam.
Hilo ni tatizo dogo sana.
Alhamdulillah.
Naam.
Tashukuru sana mzee wangu.
Hamna shida hilo, wewe kama unavyonifahamu mimi ni mzee wa hekima.
Asante sana. Haya, inshallah. Mimi nitashukuru sana mzee wangu.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Amin, amin.
Ah, shukrani.
Amin.
Kwa hiyo kinachoendelea katika maisha, yani maisha jinsi namna yalivyo.
Naam.
Yani kati ya unapopita zile hatua moja kwenda hatua nyingine, ndivyo mafanikio yako nako namna yalivyo vile vile.
Naam, naam.
Ehe, lakini ili ufanikiwe zaidi basi inatakikana lazima uwe katika hali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum warahmatullahi wabarakatuh bwana.
Asalamu alaykum.
Bwana mjomba, huyu bwana ndo mzee wetu wa mtaani hapa.
Naam, sahib. Naam, naam.
Ehe, bwana Makunyanzi. Bwana huyu bwana ala, na ukimuona hivi huyu ana jambo.
Bila shaka. Sasa hivi dakika 5 haijapita.
Mimi nakujua wewe.
Nimetoka kwa bwana Atibu, bwana mdogo.
Naam, ndiyo ndiyo. Naam.
Yani kuna habari nyeti. Yani jambo hadhimu kabisa.
Ndiyo.
Yani jambo zuri sana.
Naam. Ndiyo ndiyo.
Kama unavyonifahamu mimi Kibami. Hivi wewe ujinga wake ni wa kuniambia mimi siri zake?
Amekwambia siri gani?
Yani bila shaka kumbe ule mtoto Mustafa sio mwanae.
Eh?
Kweli kabisa. Yani haijapita hata dakika 2.
Khatibu huyo?
Yani kumbe ule mkewe alimuoa na mimba.
Naam. Eh?
Lete vitu.
Atibu mwenyewe si ndio huyo hapo?
Ehe. Assalamu alaykum warahmatullahi. Sheikh Khatibu, kumbe mwana Mustafa sio mwanao?
Mzee, ndo nini unafanya sasa hivi?
Ala, kumbe wewe huna kizazi Sheikh.
Mzee,
Sisi tunakuita baba Mustafa tunajua wewe ni mwanao bwana.
mimi nimekwambia nini naona kuja kufanya nini mzee? Mbona mimi nakwambia najua una busara.
Subiri kidogo. Subiri Khatibu. Hekima lazima tutumie.
Subiri subiri kwanza, subiri kwanza. Mzee aje kunitangaza.
Hekima sasa. Huyu ni mzee mtu mzima.
Mimi sijamwambia mzee ili aje kunitangaza.
Subiri kwambie Sheikh. Huyu ni mzee mtu mzima ana busara zake.
Mtu mzima kitu gani? Mimi nimemwambia hakuna hekima, mimi nimemwambia huyu ingali tu.
Haya yanapotokea inabidi tuyasuluhishe kihekima. Sheikh Khatibu. Usifanye hivyo Sheikh Khatibu, subiri kwanza, subiri.
Mzee, mimi nimekwambia kweli ili wewe uje kunitangaza.
Subiri kidogo, subiri kwa kidogo.
Kwa nini unakuwa hivi?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Haya ndio mambo. Subiri kwanza, subiri.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Asalamu.
Vipi, kuna nini tena hapa?
Sheikh, afadhali ulivyokuja. Hapa amekuja bwana Kibamiza. Bwana Kibamiza amekuja kutuletea habari. Sisi tuko na mjomba wangu tunazungumza masuala ya kimaisha. Bwana Kibamiza amekuja sana na habari mpya anatuambia.
Huyu mzee muongo sana, mnafiki sana huyu mzee.
Ametuambia kwamba kumbe bwana Khatibu yule mke wake amemuoa aliyekuwa na mimba, tena mimba yenyewe cha ajabu sasa sio ya Khatibu.
Sasa hii inahusu nini?
Kwa hiyo Khatibu tunamuita baba Mustafa, yule Mustafa sio wa kwake.
Mzee, mimi niko najua huyu una subira, una hekima mzee wangu.
Atibu, subiri, subiri, subiri. Atibu, subiri tumsikize Sheikh, Sheikh.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Subiri tumsikize Sheikh. Subiri.
Khatib, ulimwambia huyu mzee siri zako?
Ndiyo mzee, yani unajua shehe, mimi nimemfuata nikamwambia, nikajua ni mzee mwenye busara ili anisaidie hata ushauri.
Sasa sikiliza nikwambie katika maneno ya busara. Idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaq. Ma daqa sadru al-insani an sirri nafsihi fasadru alladhi yustawda'u sirra adyaqu. Idha daqa sadru al-insani an sirri nafsihi, iwapo kifua cha mwanadamu kitashindwa kuhimili na kubeba siri za nafsi yake mwenyewe, walama alayhi ghairahu fahuwa ahmaq, Na kisha hizo siri akampa mtu mwingine na akaanza kumlaumu kwa kuzieneza siri zake mtu huyo, basi huyu afahamu ni mpumbavu.
Shehe, lakini mimi nimeomba kama ushauri.
Kwa sababu ifuatayo: ma dhaqa sadru lmari an sirri nafsihi, hakitaweza kushindwa kuhimili kifua cha mwanadamu kutokana na siri zake mwenyewe. Fasadru alladhi yustawdau sirra adyaqu, basi fahamu kifua cha yule ambaye unayempa na kumwelezea siri zako kitakuwa ni dhaifu zaidi, hakitaweza hata dakika moja au sekunde moja kuhimili na siri zako, kwa kuwa umeyasema mwenyewe kwa ulimi wako. Usimlaumu huyu mzee, laumu ulimi wako uliotoa siri zako, na lau kama utayazingatia haya, siku nyingine huwezi kupata madhara.
Umesikia usia wa shehe, mafa lisani, kifo cha ulimi.
Wewe tunakaa wawili na
Umetoa siri yako mwenyewe, ukuweza kumeza kifuani kwako.
kumeza kitu gani mtu mzima?
Mimi siwezi kumeza nani habari zako bana. Siri ni ya mtu mmoja, siri sio ya watu wawili.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Kwa hiyo inabidi ufike pale mapema siri. Sasa wale wakulima wanapoleta bidhaa pale wanakukuta wewe upo, unanunua ile bidhaa yao. Sasa soko linabakia kwako. Wao wanapokuwa wameshaondoka, yule anayeuza kwenye magenge, wenye masoko madogo wanakukuta wewe pale. Sasa bei,
Lakini faida ipo.
Ala.
faida itakosaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ibrahim, upo Sheikh?
Salamu warahmatullahi. Heri heri.
Ala, Ibn Taymiyyah. Mashaallah. Aya, Jubli kasri.
Bwana upo?
Miti lazima ikatwe.
Muhimu.
Sana. Sheikh Ali vipi?
Muhimu.
Yalla.
Khairi.
Heri.
Sasa bwana, karibu.
Asante, shukrani. Alhamdulillah khairi.
Tupo bwana.
Nashukuru jamani, lakini nasikitika dunia haijabadilika bado. Japo wenzangu wengine wanaibadilika, ila mimi naona haijabadilika.
Vipi tena?
Kuna watu jamaa wanaomba kiasi hiki. Yaani watu ulijuaje kama Musa? Yaani hakuna yani ni mtu anaomba anaomba anaomba, yaani mtu niombaomba ni kero.
Yaani mimi nilipokuwa natokea huku, nilipokuwa natokea hivi. Yes, napenda kukaa pale pembeni. Nikajua umeshakutana naye.
Nimekula kizinga kimoja cha maana. Bwana, hakuna watu wanaomba bwana. Yaani ni omba omba omba. Yaani kila siku ni mtu wa kuomba, ni kila siku ni mtu wa kuomba. Yaani kinachomtofautisha kati yake yeye na wale wanaomba omba barabarani, kutoka tu huku mitaani kwenda kukaa barabarani kuwa anaomba omba. Sasa imekuwa ni kero. Yaani ni kero, ni mtu wa kuomba.
Unajua Mwenyezi Mungu ametufundisha akasema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa masengenyo na maudhi.
Naam. Sio bana shekhe.
Sasa huyu mmemsaidia mmoja na kumsema hapa.
Huyu amezidi bwana. Hatari. Ila hicho kifaa hujakutana macho, mimi ni kifaa maalum kwa ajili ya kuomba.
Mimi nasema hivi, yani mimi mtu kama yule akija kwangu, yani maji yale ya ugali ambayo mke wangu anasongea ugali, basi mimi naongeza maji, anageuka maji.
Na. Naam. Ndio. Wewe bwana na mimi nakwambiaje, asifunzwa na wazazi wake, ulimwengu utamfundisha.
Namfunza maisha. Tamfundisha.
Jamani, tafadhalini kidogo. Mimi nimekusikilizeni vizuri sana katika habari zilizokuwa zikizungumzwa hapa. Hapa kuna wajihi mbili, kwa maana kuna mambo mawili hapa ambayo ni muhimu sana, lazima muwe makini ndugu zangu.
Tayib.
Mimi binafsi nina jambo zuri sana la kukupeni nyinyi mpate kulielewa, lakini
Tayib.
Naam.
mkilizingatia vizuri, lakini kadhalika pia iwe ni taarifa imfikie huyo Bwana Musa. Raaitu alqanaata rasa alghina fasabartu biadhyaliha mutamassikin fala dha yarani ala babihi wala dha yarani bihi munhamik fasirtu ghaniyan bila dirhamin amurru ala nnasi shibha almalik.
Naam.
Hebu ntazameni mimi namna nilivyo. Raaitu alqanaata rasa alghina, nimeona sala la kukinahi kwa maana ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri wa aina yoyote.
Naam. Tayib.
Fasabartu biadhyaliha mutamassikin, basi nikafanya subira kutokana na madhila na dhiki na shida nilokuwa nayo. Mimi ni mtu wa kufanya subira katika hali za namna hiyo. Fala dha yarani ala babihi, hakuna huyu ambaye alishawahi kuniona mimi katika mlango wake nikimgongea na kumwomba chochote. Wala dha yarani bihi munhamik, wala huyu hajawahi kuniona nyumbani kwake nikimpigia magoti na kudhalilika ili nipate kile alichonacho. Sijawahi kufanya kitu cha namna hii. Fasirtu ghaniyan bila dirham, matunda ya mimi kuwa katika hali ya namna hiyo nikawa ni tajiri nisiyokuwa na fedha. Amurru ala nnasi shibha almalik, nikawa napita kwa watu wakiniona mfano wa mfalme, wakiniona mtu nina pesa nazo, lakini kumbe sina kitu bwana, katika hali kama hizo.
Allah.
Nini lengo? Sababu nimeficha dhiki zangu na nimekinai na kutosheka katika hali niliyokuwa nayo.
Ewa.
Na ndio maana mmoja katika wasemi akasema, idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa.
Aiwa.
Pindi ambapo utapokuwa ni mwenye moyo unaokinai na kutosheka kutokana na hali yako uliokuwa nayo, basi wewe na mtu aliyomiliki dunia, mwenye vitu vyote duniani, utakuwa sawa sawa, maadamu moyo wako unakinai, unatosheka na hali yako.
Naam.
Sasa huyu bwana Musa leo mnamsengenya, mnamsema kwa sababu ya kuomba kwake, inaonyesha namna gani na yeye hakuweza kuhimili na shida zake mwenyewe.
Naam.
Kabisa.
Na ni kweli.
Hili ni jambo baya sana.
Ni kweli kabisa.
Unajua sio kwamba labda sisi hatuna shida. Mimi nina shida zangu, naweza nikakwambia Sheikh Ibra, nikachukua kila kitu ulichokuwa nacho na bado nisitosheke. Sasa kuna muda mwingine lazima uwe strong, uvumilie kwa yale yanakukuta. Hakuna haja wewe ukishapata matatizo basi mtaa mzima wote wajue kwamba wewe una kitu na hiki. Hapana, lazima kuna mambo mengine strong. Wewe unafikiri sisi hatuna shida? Sisi tuna shida zetu.
Na ndio maana nasema ukiyashika haya fadhila, neema na madhila kama haya hayawezi kukusibu.
Tayeb.
Kwa hiyo ni vizuri sana kukinahi na hali yako.
Mimi niseme taarifa.
Inshallah.
Shekhe, ujumbe umefika. Shukrani sana. Lakini mimi ninachosema ujumbe umefika.
Inshallah. Naam. Inshallah.
Huu mguu unaotoka hapa ni moja kwa moja. Tena nimemnuia kabisa kwa dhati. Nikamfikishia ujumbe. Wewe sikuwa omba omba kiasi hicho bwana.
Sasa ili tumfikishe vizuri, acha twende.
Na wewe unaunga tena.
Na mimi naondoka.
Na wewe umo.
Acha.
Haya bwana.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Katika kanuni ambayo tunaisoma siku ya leo ni kanuni ya kinaya. Na tunasema alkinayatu lafdhun utliqa wa urida bihi lazimu ma'nahu ma'a jawazi iradati dhalika alma'na. Lakini tanqasimu alkinayatu bi'tibari almukanni anhu thalathata aqsami.
Odi Sheikh. Odi. Odi.
Karibu, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako Sheikh?
Khair khair.
Habari ya sasa?
Khair alhamdulillah. Hali bwana.
Salama alhamdulillah.
Naam, naam.
Naam Sheikh.
Naam.
Sheikh, samahani bana.
Naam.
Samahani sana Sheikh wangu. Kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe Sheikh. Wewe ni shekhe wetu hapa mtaani na tumekuwa tunapata fatwa nyingi sana kutoka kwako wewe. Kwa hiyo nimekuja nataka ufumbuzi wa matatizo yangu. Shekhe, mimi usiku wa jana nimelala kazini, lakini nimerudi hapa nyumbani hapa nimekuta nyumba yote nyeupe kabisa, yani hakuna hata kitu hata kimoja. Najaribu kuwauliza majirani, naambia jamani, mke wangu yuko wapi? Wanaambia mke wako jana alichukua kirukuu akaja hapa akachukua mali zote, yani kitanda, godoro, makabati, masofa, na kila kisha kaondoka. Lakini haya yametokea kwa sababu hata mwanzoni nilikuwa nasema kwamba yeye ameshachoka maisha yake maskini, na ipo siku atakuja kuondoka, mimi nikiwa sipo.
Subhanallah.
Kiukweli shekhe, mimi yule mwanamke nilimpenda sana zaidi ya kumpenda.
Subhanallah.
Wallahi nilimpenda sana, Mungu ni shahidi, anajua hilo. Na yeye pia alidai kwamba ananipenda zaidi ya kunipenda, na akaniambia hatoweza kuwa na mwanaume wa aina yoyote yule katika maisha yake. Kiukweli, kwa mtazamo wa hali ya kawaida, tuliweza kupendana sana, tuliishi maisha mazuri sana yani. Ikafikia mpaka pahala mimi nilikuwa nimegombana na mama yangu. Mama yangu alikuja kunitembelea, lakini yule mwanamke akasema kwamba mama yangu mimi ni mchawi, Na mimi kwa sababu nilivyompenda mke wangu kweli kabisa nikaweza kumfukuza mama yangu. Na nikasema kweli mimi nitaweza kuishi na wewe kwa mapenzi ya dhati, na akanihakikishia kwamba hataweza kumpata mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Lakini leo hii inatokea namna hii, na mimi nimeweza kumpa moyo wangu wote mke wangu, lakini ndio anakuja kunifanyia namna hii. Nashangaa yale mahaba yako wapi? Yale mapenzi yako wapi? Yale alikuwa akidai kwamba mimi ndio wake wa kufa na kuzikana yako wapi? Na mimi nilitoa nafsi yangu yote kwa ajili yake. Nilikuwa nikihangaika huku na huku kwa ajili yake, lakini leo hii kaanza kunitelekeza.
Pole sana ndugu yangu.
Nini cha kufanya? Nifanyeje mimi niweze kumpata mke wangu? Hali kama hii inanitokea.
Subhanallah. Cha kwanza Sheikh wangu, kwanza pole sana katika hayo ambayo yamekukuta, lakini kitu kimoja cha msingi ambacho mimi naweza kukwambia, idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad wala ba'daka sawfa yakunu ahad fala tatma'innu ilayha kathiran fa inna ad-daqiqata 'inda an-nisa'i abad. Tunasema maneno haya ya busara sana, natakiwa uyashike kwa umakini mkubwa. Idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad, mwanamke ikitokea siku yoyote akakwambia kwamba atakupenda milele mpaka maisha yake yote, wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad, na akasema wewe ni katika wanaume wazuri wanaopendeza wanaofaa, tena wanaume wenye tabia nzuri, kabla yako hajawahi kumuona mwanamume mwenye tabia kama hizi, yani mwenye tabia njema na nzuri kama hizi. Wala baada saufa yakunu ahad, wala baada yako hajawahi kumuona mwanamume ambaye alikuwa mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye sura nzuri, mwenye maumbile mazuri. Mwanamke akikwambia maneno ya namna hii, fala tatmainnu ilaiha kathiran, usije ukabweteka na sifa hizo ambazo tazikumwagia huyo mwanamke. Kwa nini? Fa inna daqiqata inda nisai abad, kwa sababu dakika moja kwa mwanamke ndiyo hiyo milele anayoizungumzia. Kakudanganya, kakwambia milele. Sasa haya ndio yale maneno ambayo tunasema almar'atu hadiqa, mwanamke ni sawa na bustani. Ahyana tatahawal ila sahara, wakati wowote inaweza kubadilika na kuwa jangwa. Sasa inapobadilika na kuwa jangwa, la tasluhu illa lizaraati sabbar, basi jangwa kwa namna lilivyo huwa halimei katika jangwa hilo isipokuwa ni miti yenye majani machungu, kwa maana shubiri, pamoja na miti yenye miba ndio inamea katika jangwa, katika hali za namna hiyo.
Shehe, hayo unayozungumza mimi yananigusa sana shehe. Wallahi, yani ndoa yangu sasa imeshakuwa ni shubiri tena.
Naam,
Ni miba mitupu ndani ya ndoa yangu.
subhanallah,
Sina pa kuweka uso wangu. Na uenda wapi ndugu zangu? Mimi nimeshawakana, mama yangu nimeshamfukuza shekhe.
subhanallah.
Mimi sikutaraji kwa mapenzi ambayo tulikuwa tunapeana, kwa maneno ambayo alikuwa ananiambia kwamba hataweza kumpenda mwanaume yoyote yule, na mimi nikaitoa nafsi yangu kwa ajili yake.
Na hatari moja tu ambayo naiona, umegombana na wazazi wako, umegombana na baadhi ya ndugu zako, kisa ni mwanamke huyo.
Leo hii hakika shekhe,
Sikiliza maneno ya busara katika haya ninayokuambia. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati lshaitan wallisu laulahunna lam yakun bai'an lirruhi minhu biabkhasi lathman qabil laulahunna lam yaqtul ahad wala radiya bidhilli walisyan wabihinna sara liadama ma'a yusufa fima hakahu Allahu fi lquran wakadha haruta bibali munkisin ومعلق بالرجل في الجزعان فترى البلا منهن يأتي والوفا منهن لا يأتي مدى الأزمان fakun mastata'ta min an-nisa'i bimu'zilin inna an-nisaa habailu shaitan. Nikwambie maneno haya ukiyazingatia yatakuwa na busara sana upande wako. Min fitnati niswan kam yasi alfata amra alilahi bitaati shaitan, kutokana na fitna na vitimbwi vya wanawake. Mara ngapi mtu anamuasi Allah tabaraka wa taala kwa kumtii shetani? Walisu laulahunna lam yakun bai'a lirruhi minhu biabkhasi alathman, na wezi kama si uwepo wa wanawake wasingeuza roho zao kwa thamani ndogo. Lakini kadhalika Qabil laulahunna lam yaktul akhan wala radiya bidhulli walisyan.
Qabil kama wasingekuwa wanawake, basi kadhalika asingemuua ndugu yake, lakini kadhalika wala asingeridhia udhalili na maasi aliyoyafanya kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na hayo, wabihinna sara li adama ma'a Yusufa, kutokana na wanawake, tazama yaliyomtokea Nabiyullahi Adam, na kwa sababu ya wanawake tazama kilichomtokea Nabiyullahi Yusuf, fima hakahu Allahu fil Quran, katika namna alivyosimulia na akaelezea Allah tabarak wa taala katika kitabu cha Qur'an. Sasa mwishoni kabisa mimi nitakwambia fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin. Yashike maneno haya ya mwisho. Fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unachukua tahadhari kubwa mno kutokana na wanawake. Inna nisaa habailu shaitan, kwani hakika wanawake ndiyo kamba anayetumia shetani kuhakikisha kwamba anawatoa watu katika reli na kuwapeleka katika mabaya. Tazama leo umemfukuza mzazi wako, umegombana na ndugu zako, kisa ni mwanamke, na alikuahidi kwamba atakupenda mpaka milele, lakini mwishoni kakukimbia. Bila shaka nikwambie kuwa makini sana katika haya nilokuambia, na ukiyazingatia vizuri Allah tabaraka wa taala atakuongoza inshallah.
Shukrani sana Sheikh.
Naam.
Shukrani sana. Mimi nilichoenda kukifanya kwa mazingatio ya maneno yako, inabidi nikaombe radhi ndugu zangu, nikawatake msamaha, na zaidi ya yote nimtake msamaha mama yangu ambaye niliweza kumfukuza kwa ajili ya upendo wa kumpenda mke wangu, na leo hii ndio yanatokea haya. Na hayo uliyozungumzia, kwa hakika nimekubali kwamba wanawake ndio kamba ya shetani.
Inshallah.
Sheikh, shukrani sana.
Pole sana.
Lakini pole sana.
Usijali.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu, aombe Mola hidaya na shikamane na haki. Allahumma zidna ilman na huda wa bariki.
Naam. Mimi nafikiri vizuri shehe, ungesubiri kwanza nikaja kayaangalia vizuri au madirisha alafu tukajua tunafanyaje.
Ndio.
Na pia unataka ya aina gani? Yawe yale ya silver ama unahitaji ya meusi tu?
Nafikiri la silver ni nzuri zaidi. Ila jana nilipita hapa nikaona kuna dirisha moja hivi la rangi nyeusi ilikuwa nzuri sana, lakini silver naona itakuwa nzuri zaidi.
Okay. Basi inshallah. Mimi nafikiri nikija.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ala, salam karibu.
Kaka sasa hivi bwana.
Salam. Karibu sana salam.
Habari yako? Vipi shaka?
Khair alhamdulillah.
Kheri. Za masiku bwana.
Khair tuonane. Bwana nashukuru Mungu.
Kumbe uko hapa?
Niko hapa shehe.
Uko hapa sasa?
Allahu Akbar. Muda mrefu sana shehe.
Mashaallah.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa South Africa.
Shehe samahani.
Nilikuwa South Africa bwana. Nimepiga maisha huko miaka mitatu minne, lakini mambo magumu.
Hicho ndio mnachokosea. Yaani nyinyi mnashindwa kuzitumia fursa za ndani ya nchi yenu. Mnataka kwenda ugenini ndio mkafanikiwe.
Maisha popote, maisha popote Sheikh Khatibu.
Hayo huwa mnakosea sana. Angalia mimi hapa nilipokaa. Mimi napiga kazi alhamdulillah.
Usitanie.
Yaani hapa shehe nikatengeneza madirisha 6.
Sasa
Ndani ya wiki moja hukuti hata moja.
kwa hiyo ofisi ya kwako mwenyewe,
Shehe, hapo unapoona kila kitu cha kwangu.
oda unapokea,
Shehe, naachaje kupokea oda mpaka yani za kutengeneza shule, mimi nakuja kutengeneza shule madirisha.
unapiga kazi kwa sehemu hii jinsi namna hii.
Shehe, wewe kwani unaponaje hapa? Unaona hii ili anakuja kuchukua kesho hii. Kubwa kashachukua. Yaani hapa ni fresh.
Wewe utakunambia
Yaani hapa namalizia tu hii hapa. Nataka nitengeneze kitu kimoja mimi. Shehe, napiga kazi hapa alhamdulillah.
hapa mzunguko upo bila tatizo.
Shehe, hapa hela ipo. Yaani ile biashara nilikuwa naweza nikafanya, sifanyi tena. Hapa hapa nanitosha.
Hapa pazuri.
Hapa nanitosha hapa shehe.
Sasa kwa sababu wewe rafiki yangu haina tatizo.
Naam.
Hii sasa unakumbuka na mimi nilipita pita haya mambo ya aluminium chuo.
Nipa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa hii unachoniambia naona itakuwa sio vibaya na mimi nikiweka hapa pembeni kwenye hii frame ya pili, yani kwamba na mimi nifungue pale aluminium yangu pale, watu natengeneza madirisha ya aluminium, natengeneza milango ya aluminium, showcase ya aluminium naweka pale.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Una maana gani shehe?
Sisi tumesoma wote mimi chuo kimoja mambo ya aluminium. Ina maana wewe utakuwepo hapa, mimi nipo hapa. Wewe bismillah, mimi a'udhu billah. Mtu akija akikosa wewe ananipata mimi, biashara zinaendelea.
Shehe. Kama kate kuwa na aibu bwana.
Kazi inakwenda.
Yaani mimi nimefungua hapa na wewe hujafungue sehemu ya pili.
Mimi na wewe tulikuwa maswahiba, marafiki, udugu wetu hapa na hapa. Mimi hapa, wewe hapa. Aibu inatokana nini sasa?
Acha bwana mambo ya hivyo bwana. Mambo gani hayo? Sasa hivi wewe umezunguka kote hujaona pa kwenda kufungua?
Katibu, mambo yamebadilika.
Sasa kubadilika kitu gani?
Mimi nikiwepo hapo na wewe uko hapa. Mimi naamini mzunguko unaendelea tu vizuri yani.
Kuna mambo ya hivyo bwana. Bwana sikiza nikwambie. Ndugu yangu tutakuja kutoana macho hapa.
Kwa hiyo usifikiri mimi nimekaa hapa nimekaa kaa kijinga. Tena mimi sitaki masuala ya kipumbavu.
Hayo sasa yanatokea wapi?
Yaani biashara moja, biashara moja.
Haya yanatokea wapi?
Ah, sikiliza kwanza, sikiliza. Biashara moja. Mimi nauza hapa na wewe tena. Wewe umeona wapi?
Nenda kule Kariakoo utakuta mtu hapa anauza mitumba, hapa anauza na mimi nafanya biashara.
Kariakoo, Kariakoo bwana wewe. Kariakoo, Kariakoo.
Jamani, ndugu zangu, sikilizeni kitu kimoja cha busara sana, naamini kitawafaeni nyote wawili katika kuelekea katika fadhila na neema za aina mbalimbali.
Itakuwa mimi na wewe rafiki yangu.
Ongea naye huyu.
Unajua hiki mnachozozania wewe hukimiliki, wala huyu ndugu yako hamiliki kitu hicho. Sikiliza maneno haya: tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa ayqantu anna Allaha la shakka raziqi fama yakun min rizqi falaysa yafutani walau kana fi qa'i albihari alawamiqi sayati bihi Allahu alazim bifadlihi walau lam yakun minni allisanu binatiqi fafi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasaratan waqad qasama ar-rahmanu rizqa al-khalaiq. Haya naomba myashike vizuri, yatakufaeni sana katika maisha yenu kwa namna mnavyoishi. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, nimetawakkal kwa Allah tabaraka wa taala kwa riziki yangu, najua Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayeniruzuku. Wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi, na nikapata yakini hakuna mashaka ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kutoa riziki, sio uzuri wa maeneo ya biashara wala sio uzuri wa biashara, bali ni Allah ndiyo mwenye kutoa riziki. Kwa riziki kama ni yangu itakuja tu.
Popote unaweza kwenda, sio mpaka hapa hapa. Unaweza wewe.
Hata hapa inapatikana. Msikilize Sheikh maneno. Lete habari.
Fa fi ayi nafsi tadhhabu nafsu hasaratan, inakuwaje sasa baada ya kujua kama riziki namna ilivyo, kama ni ya kwangu hata ipo katika kina cha bahari haiwezi kwenda kwa mtu mwingine, itakuja kwangu.
Naam.
Fa fi ayi nafsi tadhhabu nafsu hasaratan, fa fi ayi shay'in tadhhabu nafsu hasaratan. Sasa ni kitu gani basi kitachokufanya upapatike kuona mwenzako akifungua hapa atakuharibia, na wewe mwenzako kuona kwamba kuja hapa tayari kiroho kishamtoka, na ili mradi apate ile riziki unayopata? Kwa nini iwe katika hali ya namna hii? Waqad qasama arrahmanu rizqa alkhalaiqi, hali ya kuwa Allah tabarak wa taala ndiyo tayari amekwisha igawa riziki ya viumbe wake. Yani wewe kama kakuandikia moja ni moja tu, na wewe kama kuandikia tano ni tano tu, hata uje ufungue katika maeneo ya karibu itakuwa ni hali za namna hiyo. Kwa nafsi yangu katika maneno haya ya busara na yenye hikma ya hali ya juu, sioni kama kuna haja ya nyinyi kuzozana katika suala hili, kwa sababu mtoaji wa riziki ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzozana katika suala hili.
Lakini sio, unajua sehemu ziko ni nyingi sana. Na huu mji ni mpana sana. Yeye anaweza kaenda kufunga pengine. Hivi kuna maana gani hapa mimi mlango wangu uko hapa, yeye chumba cha pili tu aweke na yeye. Biashara inafanana na mimi. Kweli shehe? Si mambo ya hasadi haya.
Mashekhe, nikwambieni kitu, anaweza akafungua hapa na akakosa vile vile riziki, na anaweza akafungua akapata vile vile. Yote yapo katika hali za namna hiyo.
Ukakosa vile vile.
Kwa hiyo mimi nikwambieni kwa maneno haya ya busara, maneno ya hikma, yazingatieni haya. Ukijua kwamba anaitoa riziki ni Allah, huwezi kugombana na mtu. Ukijua anaitoa riziki ni Allah tabaraka wa taala, huwezi kuzozana na mtu. Utasubiri iliyo yako na Allah atakuruzuku biidhnillahi alkarim. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam.
Wa salam wa rahmatullahi.
Sasa shehe, mbona unaondoka? Oda yangu vipi?
Nitarudi wakati mwingine.
Shehe, au unasubiri aanze uje kwake bwana?
Na msiwe na shaka insha Allah.
Inshallah.
Umeona Sheikh? Maneno ya busara ndio hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Wewe utapata riziki yako na mimi nitapata riziki yangu.
Mimi nimemuelewa shehe. Na imani kwanza kila mtu ana riziki yake.
Umekubali maneno? Naam.
Alafu iliyopangwa kuja kwangu haiwezi kuja kwako.
Hata siku moja.
Iliyopangwa kuja kwako, kwangu siwezi kuigusa. Basi inshallah.
Riziki yangu kwa kamba shekhe.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu tufanye kazi.
Asante, asante.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Yaani kama vile mtu alikuwa amekwenda akachukua alafu akaondoka zake tu. Hakuna hata mmoja aliyemuona.
Wewe bwana.
Wizi wa sasa hivi wa ajabu sana.
Wenyewe wanasema kama hakijatokea kitu.
Alafu huyu mbona kama hayuko? Sheikh vipi?
Da.
Mbona hama hama, mara unakuwepo, mara unaondoka, unawaza nini?
Zanguni. Mimi mzee mnavyoniona hapa Kinanisumbua sana kichwani yani. Afu kitu nikiwaza yani nafikiria nifanyeje. Unajua wakati mwingine huwa nakaa nawaza nataka nimrudie Mola wangu.
Au
Yaani kikija ile wazo lakini nawaza niliyoyafanya. She, yani nasifu Mungu kweli atanipokea? Kwa sababu nimefanya machafu shehe wangu. Yaani nimefanya mabaya. Yaani mengine nikiwasimulia hapa naweza mkakimbia mkaniacha peke yangu.
Kwani shehe umeua?
Oh.
Unaweza kuua kwa huyu bwana?
Labda useme jingine.
Huyu bwana. Ndio maana mimi nilikuwa namsikiza kwa makini kwamba
Sikiliza, lakini sawa, sawa. Yote hayo tusikate tamaa kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama kapata kweli wazo hilo, basi tuelewe yote yanawezekana. Wala hakuna haja kwanza.
Shehe nimefanya mazito.
Wewe sikiza nayokuambia mimi. Wewe twanga mali kufa kwaja. Madude yale kama kawaida, masebene, maneno sebene.
Ngoja. Unamwona Sheikh Yusuf? Sheikh Yusuf njoo mara moja. Samani njoo kidogo, tuna shida na wewe. Ngoja Sheikh aje. Nafikiri yule ana elimu kubwa.
Wewe twanga mali. She nini bwana? She kitu gani? Twanga mali kufa kwaja wewe.
Acha bwana nawe, acha bwana.
Sivyo unaanza mambo hayo wewe
Oho, salamu wa rahmatullahi wa
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa
Hali bwana,
barakatuh.
barakatuh.
Vipi hali?
hali zenu bwana.
Kheri alhamdulillah.
Khairi khairi.
habari.
Kheri.
Nashukuru Allah. Shehe bwana, bwana umefika.
Ndiyo, naam, ndiyo.
Maana hapa mimi nilikuwa nina jambo. Hao wenzangu walikuwa wananishauri, lakini sasa bado hatujapata mwafaka. Ndio. Bado nimekuwa nikikaa nasikia moyo wangu unataka umrejee Mwenyezi Mungu. Na kutokana na mambo niliyoyafanya, Sheikh, ni mazito. Nifanya mazito kweli kweli. Hakuna dhambi ambayo mimi sijaifanya. Sasa nikiwaza kumrudia Mola wangu nawaza atanipokea kweli? Sasa huyu ananiambia bwana bora uendelee nayo tu.
Twanga mali kufa kwaja.
Unasikia?
Hayo masaa unaweza unatarajia kufa.
Na huyu hapa ananiambia naweza nikaacha nikasamehewa. Sasa ndo hapa bado nataraddad, yani nafsi shehe yangu, yani hapa niko vibaya. Kila wakati sina ninachokiwaza zaidi ya hichi.
Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, nafikiri pia itakuwa ni busara kwako, lakini kadhalika kwa huyu ndugu yangu kama atatuliza akili vizuri, na hata kwa ndugu yangu pale.
Sawa sawa.
Sikiliza maneno haya ya busara.
Naam.
Idha kunta taghdhu fi dhunubi jalidan wa takhafu fi yawmi almi'adi wa'idan falaqad ataka min almuhaymin afuhu wa afada alayka min ni'amin mazidan la tayasanna min lutfi rabbika fi alhasha fi batni ummika madghatan wa walidan law sha'a rabbuka an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka at-tauhida. Sikiliza vizuri maneno haya ya busara, naamini yatakufaa, yatamfaa huyu bwana na huyu bwana pia, yatawafaeni nyote katika maisha yenu. In kunta taghdhu fi dhunubi jalidan, ikiwa kama utashinda na kulala katika madhambi ya aina kadha wa kadha, tena madhambi mazito mazito ambayo yanautetemesha moyo wako, lakini watakhafu fi yaumi almiadi waidan, ikafikia siku moja ukajihisi huzuni kwa kufanya yale maasi na madhambi, nafsi yako ikawa inakusuta kwa kufanya yale maasi na madhambi, ukawa una hofu ipo siku Allah tabaraka wa taala atakuchukua katika ardhi hii, nafsi yako ikawa inapata shida. Sasa sikiliza, falaqad ataka min almuhaimin afuhu, ufahamu ya kwamba umekwisha kukujia msamaha kutoka kwake Allah, msamaha tayari umekujia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa afadha alayka min ni'amin mazida, lakini kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu atakuletea neema nyingi kabisa katika moyo wako, iwapo utaona maasi unayoyafanya unayachukia, huyapendi, imefikia mahala unajisikia vibaya pale unapofanya maasi, fahamu Mwenyezi Mungu ametia neema ya hali ya juu katika moyo wako.
Alhamdulillah.
Lakini kama hilo halitoshi, nikwambie la tayasanna min lutfi rabbika fil hasha fi batni ummika madaghatan wa walida, usije ukakata tamaa ndugu yangu kutokana na msamaha na upole wa Allah tabaraka wa taala. Usikate tamaa labda kwa ukubwa wa madhambi uliyofanya. Fahamu upole wa Allah na msamaha wa Allah tabaraka wa taala, usiukatie tamaa hata siku moja. Kwa nini? Fi batni ummika madaghatan wa walidan, Allah tabaraka wa taala amekupa neema zake ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, hali ya kuwa hujui chochote na bila ya kumuomba. Vipi sasa kama utamuomba msamaha, atashindwa kukusamehe kweli? Lau shaa rabbuka an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka tauhida. Kama Allah tabaraka wa taala angetaka wewe uingie katika moto mkali wa jahannam milele kabisa bila kutoka, ma kana alhama qalbaka tauhida, basi asingeweka katika moyo wako ingawa chembe kidogo ya tauhidi katika moyo wako. Ukijiona mpaka unafikiria kwamba maasi nimefanya, basi tena sitaki tena kufanya maasi haya, ukijiona katika hali namna hii, fahamu Mwenyezi Mungu ameweka chembe ya tauhidi katika moyo wako.
Kwa hiyo muombe msamaha Allah, Allah yu tayari katika hali ya kukusamehe.
Inshallah.
Hakuna shaka katika hilo Sheikh.
Nitapokelewa.
Na vile vile Shehe, kuna watu ambao wamezama kabisa kindakindaki kwenye maovu na hawana hata chembe ya imani kusema kwamba wakumbuke kurudi kumcha Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Naam. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Lakini huyu bwana kapata hiyo neema.
Naam.
Mwenyezi Mungu atakusamehe Shehe.
Sahihi kabisa. Basi mashekhe, mimi niwaacheni.
Shukrani sana Sheikh.
Inshallah Sheikh, shukrani sana.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu, aombe Mola hidaya na shikamane na haki. Allahumma zidna ilman na huda, wabariki walimu wetu na utujalie.
Karibu Shehe. Karibu.
Asante.
Karibu sana Shehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Naam, hali Sheikh.
Alhamdulillah, habari za hapa?
Khairi khairi.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Mnaendeleaje?
Salama, tunashukuru bwana.
Naam, naam.
Naam.
Habari za hapa?
Bwana tunashukuru Mungu.
Mnaendeleaje familia?
Mitihani Shehe.
Naam.
Yaani katika watu ambao wana mitihani, mimi ni wa kwanza Shehe wangu.
Naam.
Yaani kuna kipindi mpaka nakuwa najuta kwa nini nimeamua kukaa na mzee? Kwa nini nimeamua kukaa na mzazi? Kwa nini anakuwa ananishusha hadhi mbele za watu? Nakuwa sina heshima, yaani mimi sina ninachokifanya kikao. Mzee anakuwa ananiaibisha mtaani hapa. Mzee amekuwa mharibifu wa kila kitu katika mali zangu, yeye ndo mharibifu. Angalia ni mtu mzima. Shehe, mimi nimekuita wewe, nataka unisaidie kuongea na mzee. Mimi ninachokuja kuona nitakuja kufanya kitu cha ajabu baadaye. Kwa nini babangu anakuwa ndo chanzo cha mimi kuharibikiwa? Mimi nafikiri yeye kama mzazi angekuwa ndo sababu ya mimi kunijengea mazingira yaliokuwa mazuri. So yeye aanze mambo yangu mimi ndo nakuwa naharibu. Kwa nini sana mzee anakuwa anafanya vitu kama hivyo? Yeye hajui kama mimi natumia nguvu na wala sikusoma, natafuta kwa jasho langu. Mzee ndo anakuja ana.
Taratibu.
Mimi kuna vitu ambavyo mzee anakuwa ananifanyia na hisi kabisa si ungwana yeye kunifanyia mimi. Anakuwa anakwenda kwenye maduka anakopa. Mimi kila nikipita nanyoshewa mkono. Kuna hati nilikuwa nimeweka ndani za kiwanja changu, baba akaenda kauza pesa, matumizi yake hata sijui kaenda kufanya kitu gani. Baba huyu kuna gari la jirani yetu kaenda kafanya sijui nini, nimeenda kulipa mimi. Sina kitu ninachomiliki mimi ikawa halali, baba asikitie mkono. Kwa nini kama mzazi anakuwa yuko hivyo? Kwa nini yeye asinisaidie mimi katika kutafuta? Yeye ndo mtu mzima, anisaidie, wala mimi sina ndugu, yeye anajua huyu. Wala sio kama hajui, yeye anajua kila kitu.
Shekhe, nimesikia malalamiko ya mwanao, lakini nilichomuelewa mwanao, malalamiko yake makubwa sana ni ufujaji wa mali zake wewe mzazi wake. Vile vile chochote kilichokuwa cha kwako, cha kwake yeye, wewe ndio unakimiliki na unafanya utakavyo, popote utakavyotaka ndivyo unafanya. Ndio malalamiko nilivyomuelewa huyu, pamoja ameongea kwa jazba, lakini mimi nafikiri kwanza nikupe wasaa uniambie chochote kutoka kwako, halafu mimi nitakupeni muongozo inshallah.
Yaani shehe, hayo nimezungumza kwa kifupi. Mpaka unaona mimi hatua ya kukuita shehe. Yapo mengi yananikera kama mzee wangu. Yesu akufanya vitu kama hivyo ananifanyia mimi. Yeye angekuwa na kunisaidia mimi, sio yeye kwanza
Naam Shekhe.
Inshallah. Naam.
Shekhe, kwanza mimi ni kushukuru sana kwa kuitika wito kama alivyokuita, lakini mimi niseme katika hali moja au nyingine, labda nikueleze kutokana na dhiki na shida ambazo nilizopata kupitia kwa kijana wangu huyu, na mimi nikueleze habari zake. Ghadhautuka mauludan wa ultuka yafi'an tu'allu ala ma ahnu alayka wa tunhalu idha al-laylatu daqat bika as-suqma lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu kaanni ana al-matruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa'inaya tamhalu takhafu radda an-nafsi alayka wa innani la a'lamu anna al-mauta waqtun muajjalu falamma balagta sinna wal ghayata allati ilayhi madama kuntu fihi uammilu ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadha Kaannaka anta almun'imu almutafaddil falaitaka idh lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama jarru almujawiru yaf'alu.
Subhanallah, subhanallah.
Shekhe, naomba haya maneno namweleza kijana huyu na wewe yazingatie.
Tayib. Inshallah.
Ghadhautuka mauludan wa ultuka yafi'a, nimekulea hali ya kuwa ukiwa ni kichanga, na kadhalika nimekulisha hali ya ukiwa ni mtoto mdogo mchanga tena usioelewa kitu. Tuallu ala ma ahnu alaika wa tunhalu, leo umekuwa ni mtu unayenipandia juu kwa hasira katika hali ambayo mimi kutokana na upole nilokuwa nikikufanyia. Idha al-lailu dhaqat bika suqma lam abit lisukmika illa sahiran atamalmalu, baadhi ya nyusiku kwako zilikuwa na dhiki sana, ulikuwa unapata maradhi, unaumwa wewe kwa maradhi yako namna yalivyokuwa, mimi sikulala usiku kucha kwa kukusumbukia wewe katika hali za namna hiyo. Kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa'inaya tamhalu, kama vile nikawa mimi ni mtu ambaye nilochukua maradhi yako, lakini na ikawa katika maradhi yako wewe mimi sikuweza kufumba jicho langu kwa kutazama mara kwa mara. Takhafu radda nafsi alayka wa innani la a'lamu anna almauta waqtun muajjalu, na kadhalika kwa kuwa kuhofia inawezekana nikakukosa, inawezekana nikakupoteza, inawezekana ukatoweka katika ardhi hii, hali ya kuwa mimi nafahamu kabisa kifo kina wakati maalum, lakini nilikuwa natapatapa nafsi yangu kwa mapenzi ya kupenda kijana wangu. Sasa cha hatari inayokuja, shekhe nisikilize vizuri, hatari inayokuja kwa kijana huyu, mimi namwambia falamma balaghta sinna wal ghayata allati ilayhi madama kuntu fihi uamilu, wakati ulipofika saa umri ambao mimi natakiwa kuchuma matunda kutoka kwake, kupata faraja kutoka kwake, kupata furaha kutoka kwake, kupata neema kutoka kwake, lakini cha ajabu katika hali za namna hiyo, ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadhatan, haya ndio malipo yangu, umefanya kuwa ni chuki, kuwa na hasira, kuwa na ghadhabu upande wangu, kuninyanyasa na hata kuniitia watu na kunisengenya, imekuwa ndo malipo yangu haya.
Nakusikia. Naam.
Kaannaka anta almun'imu almutafaddil, nasikitika sana kwa hili, kama vile umekuwa wewe ni mtu ambaye umepata mali kwa ujanja na mbinu na maarifa yako bila kupitia katika mikono yangu.
La haula.
Lakini niseme tu na nisikitike sana kwa hili, falaitaka idh lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama jaru almujawiru yaf'alu, hatari mbaya kabisa umefanya kama vile jirani mbaya anapomlipa uovu jirani mwema. Yani mimi nimekuwa kwako kama jirani mwema, lakini wewe malipo yako kwangu imekuwa ni kama jirani mbaya anapofanya malipo mabaya kumfanyia jirani mwema. Kwa hali ya namna hii, sawa bana, vizuri katika hii ayo ulionikusudia, ukaniamua kunitia watu, kunidhalilisha, lakini Allah tabaraka wa taala anakuona.
Mzee, mimi nimekusikia wote wawili, nimekusikilizeni na nimekueleweni. Niseme kitu kimoja. Naombeni mnisikilize vizuri sana. Kijana, angalia sana katika ujana wako. Wanasema ujana ni maji ya moto, lakini inatakiwa uwe unachunga sheria na mipaka. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema, wa auha rabbuka an la ta'buda illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Amekwisha hukumu Mola wako na akamaliza kabisa kwa kusema ya kwamba asiabudie yoyote isipokuwa ni yeye Allah, lakini kwa wazazi wawili uwafanyie wema. Sasa nikitazama hili neno wema na ihsani, ambayo ndio ihsani kwa mzazi wako, kwa mashtaka haya unaolalamika kwamba anahodhi mali zako kwa kutumia mali zako, naona kabisa umepotea. Qur'ani imempa kipao kikubwa mzazi cha wewe kukutazama. Kwa hiyo anta wa maluka liabika, wewe na mali zako bado mpo katika milki ya baba yako.
Sahihi.
Huna namna yoyote ya kufanya kinyume chake, utahukumiwa na Allah hukumu iliyokuwa mbaya sana.
Mimi shekhe nifurahi sana kwa elimu hii ulioweza kumpa kijana wako. Mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu insha Allah akujalie na huyu kijana abadilike, akutunze vizuri na abadilike, aweze kuwalea na wengine pia wanaoweza kuwa mfano wa namna hii, walitazame hili kwa mapana na marefu sana, waweze kuwalea wazazi wao katika mazingira yaliyokuwa bora sana zaidi, na si utazame mali yako ukaona kama ndiyo inafaa zaidi kuliko mzazi, utakuwa unakwenda kinyume na sheria na taratibu za Allah. Inshallah mimi niseme kwa hapa shekhe, nikushukuru na inshallah mimi nashukuru sana mzee, baki na amani na mwanao.
Inshallah. Shukran Sheikh wangu. Naam.
Haya yamekwisha.
Baba, naomba nisamehe babangu. Mimi naimani kwamba nimekosea. Naomba nisamehe babangu.
Inshallah mimi nikwambie kitu, nimekusamehe na inshallah tutaendelea katika maisha tu yalikuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri inshallah biidhnillah. Mimi nimekusamehe na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Atakujalia kila la kheri, usiwe na shaka inshallah.
Naomba nisamehe sana baba, nahisi nimekuaibisha.
Hakuna shaka inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali inshallah.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Vipi lakini shemeji yupo nyumbani?
Yupo bwana, jambo nimemwacha huko nyumbani analialia huko. Nimeachana naye, naamua kuja na habari zangu mimi.
Hivi bado hujaacha tu mambo yako ndugu yangu?
Shekhe, naachaje? Siwezi kuacha kwa sababu kitu kimoja. Mimi Sheikh Yusuf Scott nakwambia swala kubembeleza bembeleza wanawake. Yaani mwanamke nimbembeleze ili iweje? Pesa nimetafuta mimi, nimeenda kutoa mahari mimi, tena nimbembeleze. Hapa ni amri moja tu kama jeshini. Anatii sheria bila shuruti, twende twende, hataki na mwacha. Lakini masala ya kubembelezana bembelezana, mwisho wa masala haya ya kubembelezana ndio unakuta mwanamke anakupanda hapa kichwani. Unaonekana wewe fala, unaonekana bwege, mwanamke kakupanda kichwani, kumbe wewe mwenyewe umesababisha. Hapa ni amri moja tu. Sibembelezi mwanamke mimi.
Yaani wewe una matatizo sana. Fahamu kitu kimoja ndugu yangu, almar'atu hadiyatun min Allah. Mwanamke siku zote ni zawadi iliyotoka kwa Allah tabarak wa taala kutuletea sisi wanamume.
Na labda nipe habari shekhe.
Sasa mwanamke ni zawadi iliyotoka kwa Allah, Mwenyezi Mungu ametuzawadia sisi wanamume. Sasa wewe lazima uwe mtu laini kwa mwanamke, kuwa mtu laini mwenye maneno mazuri, matendo mazuri, mwenye mandhari mazuri kwa mkeo.
Ndiyo.
Sasa haipendezi kuwa mkali kiasi hicho, kiasi ambacho akikuona umeingia ndani basi ana wasiwasi. Haipendezi kitu cha namna hiyo ndugu yangu.
Shekhe Yusufu, sio wanawake hawa sasa. Mwanamke hawa anakupanda kichwani. Unaamua tu amri moja, hamna masala ya kubembelezana sasa hivi. Ukifika pale mwenyewe kwa anajua kwamba mwanamume ameingia. Yaani hakuna mapenzi mapenzi yale ya kijinga. Au ukiona tu mwenyewe anaona mtu kaingia hapa.
Subhanallah. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, nataka nikuelekeze vitu ambavyo naamini kama utakizingatia vizuri sana kitu hiki kitakuletea manufaa makubwa sana.
Ndio.
Utapofika nyumbani leo, hebu kamwambie mkeo maneno haya. Mwambie rubama ajazat ruhi an talqaki wa ajazat aini an taraki walakin lam yu'jiz qalbi an yansaki.
Naam. Naam.
Hebu kamweleze maneno haya, alafu utaona action ya pale nyumbani. Mwambie hivi katika hali ifuatayo: rubama ajazat ruhi an talqaki, inawezekana roho yangu imeshindwa kutoka katika kiwiliwili changu na ikaja katika mwili wako ukawa na roho mbili. Wa ajazat aini an taraki, na inawezekana macho yangu ninapotoka nikawa mbali na wewe, inawezekana huwezi kuniona. Walakin lam yu'jiz qalbi an yansaki, lakini siku zote Moyo wangu haushindi kukukumbuka kila mara, hauwezi kabisa kukusahau katika kila hatua na katika kila mahala ninapokwenda. Haya maneno kamwambie mkeo, alafu utaona action iliyokuwa bora kutoka kwa mkeo. Lakini umweleze katika hali ifuatayo: idha alainu lam taraki falqalbu lan yansaki uhibbuk maut la tasalini ma dalil araaiti risasata tasalu alqatil. Mweleze maneno haya: idha alainu lam taraki, ikiwa jicho langu halikuoni, labda nimetoka katika mshughuliko yangu, katika shughuli zangu, niko mbali, basi falqalbu lan yansaki, basi moyo wangu siku zote hauna sifa ya kukusahau. Mwambie maneno haya mkeo, lakini mwambie uhibbuk maut, na kupenda kufa kuzikana. La tasalini madalil, lakini usije ukaniuliza nini dalili inayokujulisha katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo: araaita risasata tasalu alqatil, umewahi kuona siku zote risasi namuuliza muuaji? Ukisema maneno haya utamwona mkeo anatabasamu, atatabasamu kwa furaha, na utaona kabisa mwanya wake na utaona dimples zake namna zilivyo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, rubbama yabiu linsanu shay'an qad shara walakin la yabiu qalban qad hawa. Siku zote mtu anaweza kuuza kitu alichokinunua kwa thamani kubwa, tena kakinunua hali anakipenda, anaweza kakiuza.
Naam.
Lakini ushawahi kusikia mtu ameuza mke?
Hapana. Sijai.
Sasa mke ni mtu mwenye thamani, hadiyatu min Allah, ni zawadi iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa mara nyingi ukishamwambia maneno haya mkeo, kuna maswali anaweza kukuuliza.
Naam.
Sasa ya block mapema yale maswali kabla ya kukuuliza.
Ndio.
Mwambie la tasalini ani nada falan yakuna araqa min sautik. Mwambie usiniulize katika vitu vitamu, ni kitu gani kizuri, kitu gani chenye ladha, kitu gani kitamu. Mwambie usiniulize katika suala hilo. Kwa nini? Falan yakuna araqa min sautik, kwani majibu hayatakuwa isipokuwa kinachopendeza kwangu, kilicho kizuri kwangu ni maneno na ile sauti yako kwangu ni sauti tamu iliyokuwa nzuri kabisa. Sio unakuwa mkali bwana, mweleze mkeo maneno ya namna hii bwana, utaona faraja inakuja.
Ni kweli Sheikh Yusufu.
Lakini dhibiti tena swali la pili, mwambie la tasalini an watan, usije ukaniuliza katika habari za mji gani unapenda kukaa, mji gani unapenda kuishi, mahala gani unapenda.
Naam.
Mwambie usiniulize, faqad aqamtuhu baina yadayk, mji ninaopenda mimi nimeweka mikononi mwako.
Naam.
Mji unaopenda we mke wangu ndio ule ambao unaopenda mimi. Mwambie hivyo maneno mazuri kabisa. Lakini mwishoni mwambie la tasalini an ismi, hata jina langu usije kuniuliza. Mwambie hivyo, hata jina langu usije kuniuliza. Kwa nini? Mwambie katika hali ifuatayo, laqad nasituhu hinama hababtuk, nimelisahau jina langu kwa mapenzi ya dhati. Kila nikitaka kutamka jina langu nataja jina lako. Mwambie mkeo katika maneno ya namna hizo, utaona mambo yanakwenda vizuri, furaha, faraja itatawala. Na la mwisho kabisa, na hili ndio jambo bora zaidi, nasema mwambie mkeo, kuntu anwi an ahfura ismaki ala qalbi walakinani khashitu an tuzijaki daqatu qalbi.
Naam.
Mwambie maneno haya, nilikuwa nimenuia, nikakusudia kabisa nilichimbie jina lako katika moyo wangu, na kadhalika niweke na zege nzito katika moyo wangu. Walakinani khashitu an tuzijaki daqatu qalbi, lakini nahofia mapigo ya moyo wangu pindi yanapopiga, moyo unapotanuka na kusinyaa, utakupa dhiki, utalipa tabu jina lako. Kamwambie maneno haya, utaona na tabasamu, atainamia katika kifua chako, mpige pige mgongo wake, mwambie uhibbuk maut, na kupenda mke wangu mpaka kufa. Utaona furaha na inavyotawala pale nyumbani.
Naam.
Naam, sio ukali tu bwana.
Unajua kwa nini kwa naitikia hapa katika kichwa Sheikh Yusuf wa Diwani?
Naam.
Wewe una nyama ya ulimi. Una nyama ya ulimi, yani una maneno yale matamu, maneno mazuri kiasi hapa. Sasa mtihani ambao unaonipa ni mgumu. Kwamba ugumu wake nafikiria kwamba kwa ule ubabe wangu, kwa sababu tayari nishapata elimu kujua kwamba mapenzi hayana ubabe. Yaani kwamba mapenzi hayana ubouncer.
Naam.
Yaani mambo yangu yote ni huku, lakini kule lazima niwe na mapenzi. Sasa nafikiria naanzaje? Yaani mimi ugaidi wangu nianze, naanzaje Sheikh? Manake gaidi mimi, mbabe mimi pale leo.
Usihofu bwana, kama ulivyoanza ubabe, ndipo anza hili. Inshallah.
Yesu ni ngumu, ila ngoja nikajaribu alafu majibu nitakuletea.
Usiwe
Ngoja nikajaribu. Shukrani sana inshallah.
inshallah. Shukrani ndugu yangu.
Inshallah, shukrani.
Mwenye Ajifunze, asikimbilie hukumu.
Sasa nyie unafikiri hiyo?
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam. Samahani kidogo. Samahani. Sitaki mniletee akili za kipumbavu kama namna hiyo. Mimi nimejenga hizo nyumba kwa kutumia akili zangu. Na mimi siwezi kufananishwa na watu kama nyie. Kama kodi imekushinda kulipa, naomba utoe vitu vyako, funga virago vyako. Nikifika hapo, hakikisha umetoa vitu vyako vyote. Unanielewa? Sitaki upuuzi huo. Mimi natumia akili sana bwana, ndio maana napata mali. Nyie mnakaa na uzembe uzembe, ndio maana mnakuwa maskini maskini. Nimekwambia hivyo. Bwana wewe, sihitaji maneno mengi, nimeshakwambia jiandae utoe vitu vyako. Mimi nina akili za kutosha, ndio maana nimepata hii mali. Nimekwambia hivyo. Kama wewe unasema utamshukuru Mungu, mshukuru, lakini toa vitu vyako. Niachie nyumba yangu na mali zangu. Mnashindwa kutumia akili, ndio maana mnakufa maskini. Tumieni akili mpate kama ninavyotumia mimi. Elewa hivyo, na sitaki utuendelee sana. Sawa? Funga virago vyako, nikija hapo nakutoa. Naam Sheikh.
Mbona unaongea maongezi mazito sana Sheikh wangu?
Shekhe, hawa watu wajinga sana. Unajua sisi watu kama sisi, mimi nawaweka hapa, nimemweka mtu mpangaji. Eti ananiambia nimeishiwa, eti sasa hivi sina hali ngumu, naomba univumilie. Nikuvumilie vipi? Mimi natumia akili shekhe, mimi na akili nyingi sana. Na magorofa hapa mjini, na usafiri mzuri, sio mmoja tu, na magari mengi tu. Sasa eti mtu anataka kama vile mimi baba yake. Ndio maana huna akili, ndio maana naomba hawana akili hawa, ndio maana kwa maskini.
Sasa mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Kwanza haya maneno unayozungumza tayari una makosa makubwa sana.
Naam. Ha?
In idha kunta bilaqli tuta ma turidu idhan lama dhafirta min ad-dunya bimarzuqin ruziqta malan ala jahlin fa'ishta bihi falasta awwala majnunin wa marzuq.
Naam.
Unajidanganya ndugu yangu, kwa maana kwamba akili yako ndio inakusababisha wewe kupata pesa.
Naam Sheikh.
Maneno haya si sahihi. Idha kunta bilaqli tuta ma turidu idhan, ikiwa kama kwa akili basi mtu anapewa kile anachotaka, basi katika hali ya namna hiyo, lama dhafirta min ad-dunya bimarzuqin, basi hapa duniani wewe usingeweza kupewa riziki hata kidogo, kwa sababu wapo watu wana akili, wewe ukasome kwa akili walizokuwa nazo, lakini hawana kitu.
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo inatubainishia kabisa kupata siyo akili.
Kisha kumbuka nina magorofa mimi mjini hapa. Nina magari shekhe wangu.
Ninachoweza kukwambia, ruzikta malan ala jahlin faishta bihi, umeruzikiwa mali na Allah tabaraka wa taala, hali yako ni mjinga tu, lakini unaishi na mali hizo. Falasta awwala majnunin wa marzuq. Jifariji kwa hichi ninachokisema, wewe si mwenda wazimu wa kwanza ambaye aliruzukiwa kupata mali. Kwa hiyo kama unahisi labda akili ndio ile kusababisha kupata mali, umefeli ndugu yangu, tena umefeli. Akili, ujanja, nguvu sio sababu ya kumsababisha mtu kupata mali ndugu yangu.
Lakini shekhe, mimi naona jitihada tunazozifanya mimi na jamaa zangu wenye hadhi kama mimi. Tunatumia akili sana shekhe. Ndio maana naona tunapata na majumba na magari. Mimi nina ghorofa tatu shekhe hapa mjini.
Hakuna vitu vya namna hiyo ndugu yangu, hakuna.
Eh?
Waman dhanna anna rizqa yati bihilatin faqad kadhabathu nafsuhu wa huwa athim yafutu alghina man la yanamu an sur wa akhiru yati rizquhu wa huwa naim.
No.
Nikwambie tu katika hali ifuatayo, yoyote yule ambaye anayedhani ya kwamba riziki anaweza kuipata kwa ujanja aliokuwa nao, labda mtu mtaalamu wa ujanja ujanja, faqad kadhabathu nafsuhu fahuwa athim, mtu huyo anajidanganya nafsi yake, lakini bila shaka anapata madhambi kwa fikra na mawazo kama haya. Kwa nini? Yafutu alghina man la yanamu ala sur, anaweza kukosa utajiri mtu ambaye halali usiku wala mchana kwa kufocus na kutafuta pesa, lakini anaweza kukosa. Wa akhiru yati rizquhu wa huwa naim, lakini kuna mtu mwingine riziki yake inamfuata ndani kabisa, amelala. Kwa hiyo kwa akili sio sababu ya kupata riziki. Riziki ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anaweza kukupatia ndugu yangu.
Kwa hivyo shekhe, unataka kunibainishia?
Kwa hiyo usiwadharau wale wapangaji wako ukaona ni watu wasiokuwa na akili kwa sababu hawana majumba.
No.
Usiwadharau wafanyakazi wako ukaona ni watu wasio na akili, wasio na ujanja, ndio maana hawana kipato. Fahamu ya kwamba kipato ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekugawia tu, anaweza kumpa mtu yoyote katika hali za namna hiyo.
Na kumalizia maneno ya busara ya mwisho, tamutu al-asadu fi al-ghabati ju'an wa lahmu ad-da'ni ta'kuluhu al-kilab wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa dhu nasabin mafarishuhu at-turab.
Naam.
Kuna wakati simba anaweza kufa na njaa hali ya kuwa ni mtaalamu wa kuwinda, tena ipo katika pori lenye wanyama tele. Lakini walahmu dhani taakuluhu alkilab, lakini na nyama ya kondoo tena walio safi. Cha ajabu zinaliwa na majibu ya koko tu, yanayotawala ndio yanakula nyama hizo za kondoo na mfano wa hao.
Naam.
Lakini wa abdun kad yanamu ala hariri, kuna wakati mja mtumwa ambaye unaweza kumuona mtu dhalili, inawezekana Allah akampa akalala katika kitanda cha hariri. Wa dhu nasabin mafarishuhu turab. Lakini kuna baadhi ya nyakati wale watu ambao walikuwa wanawasikia kwa majina yao, fulani tajiri mkubwa, lakini leo ukienda kumtazama hata kitanda kile cha kwenye mchanga hana. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno yako.
Shekhe wangu, mimi nikushukuru sana.
Naam,
Kwa kweli siku zote nilikuwa ninajua ambaye hana kiwanja, hana gari, hana nyumba ni mtu mjinga sana. Hatumia akili yake kupata kama nilivyopata. Akili zimelala, ndio nilikuwa nafahamu hivyo. Lakini kwa hilo umenizindua. Shekhe, mimi nashukuru sana. Jazakallahu khairan.
inshallah.
Mimi nikutakia kila la kheri. Amin. Asante sana.
Haya, safari njema.
Asante sana.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله، نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله، أعداؤنا لن يصلوا إلينا بنص. الله، نرد بك الأعداء من الإنس والجن. Allah. Insha Allah, baada ya kuwa tumefanya dua, Allah tabaraka wa taala atatujalia kila la kheri.
Amin.
Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri.
Insha.
Cha msingi ni kufuata utaratibu kwa namna ambavyo tunavyoelekeza.
Tayyib.
Dawa hii insha Allah utachukua kijiko kimoja, kiweka katika maji glasi 2.5, ichemke vizuri, utakunywa glasi moja asubuhi, moja jioni, maji ya kawaida.
Maji ya kawaida eh?
Na hii kadhalika utatumia kwa ajili ya kuioga au kujipakaa mwili mzima. Ni vizuri kujipakaa kwa nia, kwa sababu ndani yake kuna maji ya Zamzam, na Mtume anasema mau zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanywewe au yatumiwe kwa nia maalum. Kwa hiyo insha Allah kafanya utaratibu huu, na ndugu yangu naye kadhalika fanya hivyo, lakini wewe itabidi nikuongezee na nyingine hii kwa ajili ya yule mgonjwa wetu pia. Kwa hiyo naamini pia hii utaichemsha na asali, alafu pia atatumia kwa kunywa insha Allah mara mbili, asubuhi na jioni inshallah.
Mara mbili.
Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala atajalia kupitia sababu hizi mambo yaende vizuri inshallah.
Inshallah,
Inshallah
Shukrani sana.
inshallah.
Sheikh. Shukrani sana.
Jazakumullahu khairan.
Asante Sheikh.
Inshallah.
Asante asante.
Inshallah
Asante.
Inshallah.
shukran.
Asante.
Sheikh bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali bwana?
Salama. La fadhali Sheikh, nimekuona.
Ai.
Sheikh, mambo hayajakuwa kabisa yani. Mambo yamekuwa magumu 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 kuliko nilivyotarajia. Sheikh, nimekuja hapa kwamba unisaidie kazini, mambo magumu, nipandishwe cheo. Mwisho wa siku nilichoambulia ni kufukuzwa kazi kabisa. Sasa haya ni matibabu gani ambayo umenifanyia? Ni msaada gani upi ambao umenipatia kama sio utapeli? Haya si mambo ya kutapeliana kabisa.
Sheikh, tuliza munkar kwanza.
Hapo kwenye munkari unanikeoga kabisa, unanikoroga kabisa.
Tuliza.
Usiniambie tu za munkari wakati wewe na hao wote ndio wale wale tu. Nyinyi wote ndio wale wale.
Unajua busara, unajua.
Mimi nimetumia hela nyingi kwa ajili ya matibabu ili mambo yangu yainuke, halafu naifanyia uzushi kama wapo. Haya si mambo ya kizushi tunaleteana, ndio tiba hizi. Hizi tiba gani hizi?
Sikiliza kijana, unajua hata busara inatakiwa kutangulie pia. Kwa watu lazima upunguze sauti walau ili watu muweze kuelewa.
Wewe sasa zitoke wapi bwana? Wewe ndio wale wale na wewe bwana, utaniambia kitu gani mimi bwana? Tena nilikuwa na huyu mwenzangu katika dua.
Salamu.
Wote tulikuwa siku moja.
Khair khair.
Ndugu yangu, tulikuwa wote katika dua siku ile hapo.
Naam.
Tulikuwa wote katika dua.
Kwani kuna nini?
Matapeli hawa. Pesa nimetoa za gharama za dawa, dawa nimetumia na dua umenifanyia, mwisho wa siku ni kwenda kuambulia kufukuzwa kazi.
Sikiliza, mimi sikuja kwa ajili ya hilo.
Bismillah.
Sheikh Yusuf, Hiyo ni kadi ya hiyo gari unayoiona. Na hii ni funguo.
Alhamdulillah.
Yaani shehe, hiyo ni mali yako kabisa.
Mashaallah.
Shehe, jamani mmefanya jambo kubwa sana.
Mashaallah, mashaallah.
Ile nafasi tulikuwa tunaigombania tuko watatu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndiyo.
Na mimi ndo nimetoka wa kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani hiyo zawadi ni zawadi maalum kwa ajili yako. Inshallah kile tulichokifanya nashukuru sana Mwenyezi Mungu kimejibu.
Naam.
Yaani shehe, mambo yamekwenda vile nilivyotarajia.
Allahu akbar.
Shehe, nashukuruni sana.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Shukran sana.
Inshallah karibu.
Naam.
Na pia mama yangu bwana kainuka kitandani kwa ile dawa alonipatia. Nafikiri ilikuwa ni sababu ya kumuinua yeye. Shehe, nakushukuru sana wallahi.
Inshallah.
Na pia kingine niseme shehe, naomba ruhusa tu niweze kwenda nyumbani.
Naam.
Lakini nitapanga siku maalum nije nikutafute tukae tuzungumze vizuri inshallah.
Sahihi.
Nafikiri shehe nitaandaa muda vizuri nije tukae tuzungumze.
Gari yenyewe ndio ile pale.
Naam, gari ndio hii shehe.
Mashaallah.
Naam.
Naam.
Do, subhanallah.
Kwa hiyo jamani, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Inshallah, sisi
Amin.
Asanteni sana.
tunashukuru sana.
Lakini insha Allah kabla ya kuondoka kwanza, hebu kwanza nikueleze maneno ambayo naamini yatakufaa na yatakwenda kukusaidia katika maisha yako ya kila siku.
Naam. Naam, naam.
Na inawezekana maneno haya pia yakawa ni busara tosha kwa ndugu yangu huyu ambaye amekuja hapa anabweka, anasema maneno. Sikiliza maneno haya.
Naam.
Nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru at-tabib fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa fana.
Tayib.
Sikiliza maneno haya na uyazingatie kwa kina kabisa. Nuallilu bidawai idha maradna, tunatumia kila aina ya madawa pale ambapo tunapopatwa na maradhi ya aina kadha wa kadha. Lakini swali linabakia katika hali ifuatayo: fahal yashfi min almauti addawa?
La.
Je, ipo dawa yoyote ambayo inaweza kutibu maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyakadiria iwe ni sababu ya umauti wa mtu huyo?
Hapana, hapana. Hapana.
Lakini kama hilo halitoshi, wanakhtaru tabib fahal tabib, na tunachagua daktari aliyokuwa bora, mwenye taaluma kubwa, mwenye maarifa ya kutosha. Lakini swali linabaki pale pale, fahal yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada? Je, daktari na uzuri wake na utaalamu wa vyombo vya kisasa vinavyoweza kuchunguza maradhi, utaalamu wa madawa yaliyothibitishwa na mkemia, swali linabaki pale pale. Je, kwa kuwepo vitu hivyo vinaweza kuchelewesha hukumu yake Allah tabaraka wa taala?
Shehe, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Kama wewe haya yote uliyajua, kwa nini ulitaka pesa?
Sahihi.
Kwa nini ulitaka pesa?
Nilikuagiza pesa kwa sababu ya jitihada nilokuwa nikifanya kwa ajili ya jambo lako, sio kwa ajili ya kufanikishia. Anayefanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Mimi jukumu langu ni kufanya jitihada, kwa hiyo kinabakia majibu ni kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Wama anfusuna illa hisabun, hazikuwa pumzi tunazozitoa isipokuwa zinakwenda kwa hisabu maalum aliyoiweka Allah tabaraka wa taala. Wala hasaratuna illa fana, na hakukuwa kupoteza pesa tunazopoteza ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio yetu, shekhe. Kwa hiyo haya mambo yapo shekhe wangu. Katika mazingira kama haya, wewe umekosa imani. Siku tunakufanyia dua wewe, ndo siku hiyo tumemfanyia dua huyu bwana, na tumefanya dua moja, na dawa alizotumia huyu ndizo ambazo utatumia wewe. Swali la kujiuliza, kwa nini mwenzako afanikiwe na kwa nini wewe ufeli? Hii inaonyesha moja kwa moja qillatul iman, imani yako wewe ni dhaifu. Ulikuja kwa imani ya dawa na ulikuja kwa imani ya dua, sio imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio maana umefeli. Lakini mwenzako alikuja kwa imani ya kumtegemea Allah, dawa na dua kwake ni sababu tu. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun. Naam.
Katika amri yake Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo husema jambo fulani kuwa na likawa.
Tayib.
Kwa uchache wa tauhidi yako ndio umekusababisha wewe kuwa katika hali ya namna hii.
Tayib.
Kwa si dawa wala si visomo wala si chochote. Kwanza uwe na yakini thabiti katika nafsi yako. Mwenzako alikuwa na yakini thabiti, amefanikiwa.
Mimi niseme kitu shehe.
Naam.
Shukran sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Inshallah. Karibu sana. Allahumma.
Wallahi, alafu shehe, mimi nitapanga siku nije tuzungumze.
Naam.
Nafikiri hiki nilichokupa kitosha.
Inshallah. Allahu akbar.
Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Jamani, haya shukrani sana. Haya shukrani. Kwa heri.
Asante sana.
Shekhe, na mimi naomba nikuombe radhi.
Kwa sababu kwa kweli sikuwa na elimu juu ya haya ambayo ulikuwa umenifundisha siku ya leo, na laiti ningelifahamu haya, hata hii lawama kubwatuka nilipokuja kubwatuka nisingebwatuka. Najutia nafsi yangu kwa kuwa sikuyafahamu haya mara ya kwanza, na kuomba kwanza unisamehe na maustazi wote kwa ujumla mnisamehe, kwa sababu leo ndo nimebaini ya kwamba kumbe mimi nilikuwa najua kwamba dawa na dua mnazotufanyia na visomo mbalimbali waliotufanyia kwamba ni juhudi ambazo za kutufikisha sisi katika malengo ambayo tunayoyataka kwa juhudi zenu. Sikutambua kabisa kama Allah tabaraka wa taala yeye ndio mfanyaji juu ya haya ambayo tunayoyatarajia, lakini kwa kuwa nimeyafahamu, mimi nasema shekhe na maustazi, naomba mnisamehe kabisa, na mimi itakuwa ni fundisho, na vile nikitoka nawafundisha wenzangu kwamba jamani, kila jambo mfanyaji ni Allah tabaraka wa taala. Na katika sehemu zote shekhe, sikufichi, hakuna sehemu iliyoniuma kama kwenye ile hela. Nikajua shekhe umekula hela yangu, alafu tena jambo likiwa iko ni utapeli mkubwa, shekhe uniwie radhi. Lakini tokea sasa nimebaini kwamba ni kweli kabisa, al-aktharu min ash-shumu'i ahraqul kanisa, mishumaa mingi kabisa iliangamiza kanisa. Samahani sana, nashukuru sana.
Shukrani Sheikh.
Inshallah. Shukrani sana.
Jazakallahu khair.
Asante sana. Shekhe, watu wenye matatizo kama hawa ni wengi sana.
Mtihani sana. Wengi sana. Mtu
Na mashekhe kama ninyi mnapata mitihani mingi sana kutoka kwa watu kama hawa.
Hakika kabisa, mtu anakuja kwa imani kwamba eti dawa itamponyesha.
Hakika
Alafu sasa cha ajabu kinachoshangaza zaidi ni hapa mahali. Mtu anaweza kwenda hospitalini akatumia gharama kubwa sana, lakini asipate shida wala asitoe malalamiko.
kubwa kabisa, na wala sitoe malalamiko.
Lakini akija kwako ukimpa dawa kwa shilingi 20,000 tu, aka hakufanikiwa, atatangaza mji mzima, oh, nimetoa pesa sijafanikiwa. Jamani,
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Odi. Odi.
karibu karibu, pita bwana. Ala,
Salamu.
wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali bwana?
Salama kwema.
Kwema, habari bwana?
Heri alhamdulillah. Umerudi lini shehe?
Ndiyo. Karibu na siku 3 hivi toka nimerejea.
Kikweli shehe, nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana.
Naam, naam.
Unajua shehe, mimi nina maswaibu yamenikuta kidogo. Wacha nikueleze, huenda ukanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Shehe, miongoni mwa watu wameoa katika umri mdogo, naweza nikasema mimi ni wa kwanza.
Naam.
Na katika watu ambao naamini wameacha katika umri mdogo ndoa nyingi zaidi, nafikiri mimi ni wa kwanza.
Subhanallah.
Shehe, hapa nilipo mimi nina ndoa ya 12. Zote hizo naoa naacha. Yaani kama mchezo, naoa naacha, naoa naacha. Sasa shehe, hii hali kidogo mimi nakwenda niumiza. Muda mwingine na mimi natamani nikae na familia yangu, niishi na familia yangu, nikae nitengeneze familia iliyokuwa bora. Kuna maana gani ya mtu kuoa alafu yule mwanamke uzeeki naye umeacha, umechukua mwingine umeacha? Kikweli hiyo hali mimi nakwenda niumiza sana. Na mpaka kuna hatua zinafikia natamani mimi niache kabisa masuala ya kuoa. Yaani sitaki kabisa kuoa.
Subhanallah.
Shehe, hizi ndoa mimi naona kwangu imekuwa ndoano. Ndoano kabisa, ndoano. Kwa sababu kuna maana gani sasa ya ndoa? Mtu unamweka ndani ni wiki moja ya pili talaka umempa. Itatokea tumempaka ruku midogo midogo tu mmeachana. Sababu nini? Sasa kuna haja gani ya kuoa? Mimi naona kukaa kama Yesu ni bora zaidi. Sitaki kabisa habari za kuoa, sitaki. Bora nikae tu hivi. Kwani kuna nini? Yesu mbona ameweza bwana? Yesu mwanadamu kama mimi. Shehe, mimi sitaki ndoa, zitanipa maradhi basi.
Sasa mimi nikwambie ndugu yangu, kwanza pole sana kwa hayo ambayo yamekukuta au yamekutokea mara kwa mara. Lakini mimi ninaweza kufahamu ni sababu gani na kupelekea wewe kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kwanza kabisa nikueleze maneno haya, na kama utayashika vizuri yatakufaa sana na yatakusaidia sana katika mambo mengi. Tunasema sabran jamilan ma aqraba alfaraja, man raqaba Allaha fil umuri naja, man saddaqa Allaha lam yanalhu adha, wa man rajahu yakunu haythu raja. Tunasema sabran jamilan ma aqraba alfaraja. Subira ni kitu kizuri sana, na ufahamu kabisa ya kwamba faraja ni kitu kilicho karibu kwa mtu ambaye anayefanya subra. Lakini kinachokuta kinatokana na nafsi yako mwenyewe, unakiandaa.
Hapo hapo shehe. Unajua unapozungumzia subira, shehe, nilipoacha wa kwanza mpaka wa tano nilihisi tu niendelee kuwa na subira, huenda atakayekuja atakuwa mwenye tabia nzuri zaidi.
Naam,
Lakini kila ninacholeta ni chuma cha moto kuliko kilichoondoka.
hakika. Lakini mimi nikwambie bado subira inahitajika sana.
Lakini makosa unayoyafanya ni sehemu moja, na hii ndio inatakiwa itazame vizuri sana. Wewe hauoi kwa kutazama zile silsila, yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana anakukuta haya. Wewe unatazama uzuri wa mwanamke, hautazami nasaba yake, hutazami malezi yake, hutazami mandhari yake. Wewe unaoa kwa ajili ya uzuri, shekhe.
She. She, mimi wanawake naoa mimi ni wale wenye mionekano mizuri, mwenye umbo, ana sura nzuri. Ndio na ndio tulioambiwa nafikiri hao tuoe kwamba tuoe wanawake kwa nasaba za uzuri wao. Sasa mimi nakosea wapi mpaka iwe hivi? Na hao wote nilioa hakuna mbaya hata mmoja. Wote wazuri.
Sasa sikiliza maneno, man saddaqa Allaha fil umuri faman saddaqa Allaha lam yanalhu adha. Yoyote yule ambaye atakayesadikisha yaliyosemwa na Allah na maelekezo ya Bwana Mtume hawezi kukutana na maudhi hata siku moja. Lakini waman rajahu yakunu haithu raja, na yoyote anayemtarajia Allah tabaraka wa taala mambo yake yatakuwa vile ambavyo anavyotarajia. Sasa katika mazingira kama haya, wewe unatazama uzuri, utazami nasabu, utazami tabia njema za mwanamke huyo, utazami mazingira yake. Wewe hicho utazami, unatazama uzuri, ndio maana yanakuta ya kukukuta. Na ndio maana sisi huwa tuna maneno tunasema, undhuril umma watazawajil ibna, tazama kwanza tabia za mama ndipo ukaoe binti yake, kwa sababu mara nyingi mzazi wa kike, kwa maana mama, binti yake huwa na tabia zake. Kama mama atakuwa ni mtu anayependa fedha, basi na binti yake atakuwa hivyo hivyo. Kama mama ni mtu ambaye anayependa kujirusha, kwa lugha wanayosema vijana, na binti yake atakuwa hivyo hivyo. Kama mama atakuwa na tabia fulani, na binti yake atakuwa hivyo. Ndio maana tunasema undhuril umma watazawajil ibna, mtazame mama namna alivyo, itakuwa ndio dira ya binti yake unayetaka kwenda kumuoa.
Unajua tunachosema ni kweli, Sheikh.
Naam.
Unajua hizi ndoa zangu zote nilizofanya, hakuna ndoa ambayo ilinichukua muda kwanza kuanza maandalizi ya kuchunguza chochote. Kwanza wengi wao nimekutana nao Facebook. Ka comment picha yangu nikalike ya kwake, ka comment ya kwangu nika comment ya kwake, tukakutana inbox, tayari ndoa. Mimi hata wazazi wake wengine nimekuja kuwaona siku ya harusi, natambulishwa na kaka zake, naambiwa huyu ni mama, huyu ni mama. Ni mama mkwe wako, ndio mama mkwe wako huyu.
Mmoja katika wasemi anasema alhubbu alladhi yabtadi'u fi shabaka la yantahi illa bishabaka. Siku zote mapenzi yanayoanzia katika internet yataishia huko huko. Walhubbu alladhi yabda'u min an-nafidhati yarhalu 'ani an-nafidha, na mapenzi ambayo yanayoanzia vichochoroni siku nyingi, yani siku zote mara nyingi huishia katika vichochoro hivyo hivyo, katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo nifanyeje? Nifanyeje ili kama nikitaka kuoa sasa nisikosee?
Naam, cha kwanza uende katika sifa nne zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke aolewe akiwa na sifa nne: limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Hizi sifa nne kama mwanamke atakuwa nazo, atakuwa ni mwanamke bora sana kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa nasabu yake na kwa dini yake. Lakini hivi vyote vitatu Mtume akasema viweke pembeni, ikiwezekana viwe mbali sana na wewe. Akasema fadhfar bidhati dini, mtazame mwenye dini, tarbat yadaka, mkono wako utakuwa umepatia na utastarehe zaidi.
Sheikh, shukrani sana.
Naam,
Shukrani. Nimejifunza kitu. Unajua, okay sawa, inshallah. Ila kiukweli mimi kwa nimeamua kabisa nisioe tena tena tena, yani nisioe. Sitaki kabisa.
mimi nakwambia sasa hivi utapatia mkono wako na utaishi kwa amani utakapopata fursa ya kupata mke mwingine inshallah.
Kwa hiyo haya yote tatizo ni mimi.
Tatizo ni wewe unatazama uzuri, si kutazama maelekezo ya Mtume amesema nini. Unatazama uzuri. Uzuri, wapo wanawake wazuri wengi, tena wana uzuri unaovutia, tena uzuri ambao unatetemesha nafsi, kila anayemuona anatamani kuwa wa kwake. Lakini mwisho wa siku uzuri ndio unaokuhukumu. Tazama sana mwanamke mwenye dini, utapatia mkono wako inshallah.
Haya inshallah Sheikh.
Inshallah.
Baki sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Mimi nimekuja Lengo kubwa nimekuja kukuaga.
Naam.
Shehe, nahitaji na mimi niende nikatafute maisha kwa sababu naona mazingira hapa kama huenda Mwenyezi Mungu hajanipangia mimi kupata kupitia hapa. Kwa hiyo nahitaji kidogo niende mashariki ya mbali kwa ajili ya kutafuta riziki. Shehe, mazingira pale nyumbani unaelewa vizuri. Wewe umeishi na sisi baada ya mzee wangu tu kufariki, umetulea, umetupa mahitaji yote. Mwenyezi Mungu kiukweli ninashukuru na akupe kila lililokuwa la heri.
Allahumma amin, amin ya Rabb.
Na kama kuna gumu basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa wema wako tu uliotufanyia.
Allahumma amin.
Kama unavyoona shehe pale, tangu alipofariki mzee wangu, jukumu la kutulea lilibakia kwako. Na mimi naona ni mtihani kabisa ambao ninakupa, na wewe una majukumu yako na familia yako. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukuaga tu. Lengo langu kubwa, nahitaji niende popote pale nikatafute riziki.
Kwanza mimi nikupongeze sana kwa hilo na nikwambie tu inshallah Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakupa faraja katika safari ambayo unakusudia kusafiri.
Amin inshallah.
Na nikueleze tu kitu kimoja, zingatia sana maneno haya. Tunasema ma fil maqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fad'i al-awtani waghtarib safir tajid 'awdan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-'aishi fi an-nasab.
Naam.
Inni ra'aytu rukuda al-ma'i yufsiduhu in saha taba in lam yajir lam yatib wal asadu lawla firaqu al-ghabi maftarasat was-sahmu lawla firaqu al-qawsi lam yusib والشمس لو وقفت في الفلك دائما لملها الناس من عجم ومن عرب والبتر كالتراب ملقى في أماكنه والعود في أرضه نوع من الحطب. Sikiliza vizuri maneno haya na uyazingatie kwa umakini mkubwa, naamini yatakusaidia sana katika safari hiyo ambayo unakusudia kusafiri. Tunasema ma fil maqami lidhi aqlin wa dhi adabin, bila shaka kuna kiwango cha hali ya juu kwa mtu mwenye mazingatio na mwenye akili ya kutosha kabisa. Min rahatin fad'i al-awtana waqtarib, ni mtu kuacha nyumbani kwake na akatokomea katika ardhi ya mbali kabisa huko. Basi katika watu mwenye fikra na mtazamo wa hali ya juu atakuwa katika hali ifuatayo. Mimi kwa nafsi yangu na kueleza, safir tajid audan amman tufariqu, fanya safari, safiri na wala usiwe na mashaka katika safari unayosafiri. Kwa nini? Tajid audan amman tufariquhu, bila shaka utapata ilmu ambayo hukuipata kabla ya safari yako. Kusafiri kwenyewe tu ni ilmu pia, lakini wasia wangu, wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasab, pambana, pigana katika maisha. Siku zote ladha na utamu wa maisha unapatikana katika mapambano. Kwa hiyo usiwe na shaka wala usiwe na matatizo katika sala namna hiyo. Na mimi nimefurahi kusikia kwamba unataka kusafiri kwenda kutafuta ish, kutafuta maisha, kwa sababu nafahamu mimi, inni raaitu rukuda almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajir lam yatib, maji yaliyotuama ndiyo maji yanayoharibika. Kwa maana maji yaliyosimama sehemu moja ndiyo maji yanayoharibika, lakini kama yanatembea utaona siku zote yanakuwa ni maji yaliyokuwa safi. Hii ni ishara hata mwanadamu kama atakaa tu sehemu moja, ni ishara kwamba mafanikio yake yatakuwa shida, yatakuwa ya dhiki. Kwa hiyo uliposema unataka kusafiri, mimi nakuombea kheri na ninaamini Allah atajalia kila la kheri.
Amin inshallah.
Shika mfano ufuatao, tunasema wal asadu laula firaqu lghaba maftarasat wasahmu laula firaqu lqausi lam yusib. Na simba namna alivyo, kama sio kutoka katika pori lake asingeweza kukamata kiwindo ambacho anachofikiria kukikamata. Lakini wasahmu laula firaqu lqausi lam yusib, na mshale namna ulivyo, kama sio kuachana na upinde, basi usingeweza kwenda kupata kiwindo katika hali za namna hiyo. Kwa mimi nikwambie, wewe ni kama simba unayetoka katika pori lako ili kupambana na kiwindo chako ili kukikamata, na kadhalika wewe ni kama mshale unayotoka katika upinde ili kwenda kukamata kiwindo chake husika. Wewe ni mtu jasiri, na nikwambie inshallah Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri, utafanikiwa katika safari unayosafiri inshallah biidhnillahi alkarim.
Shehe, shukrani sana. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo nitakuwa nikivaa begi na kutembea katika njia na vikumbuka katika akili yangu ni busara zako.
Naam,
Nafikiri busara zako zitanisaidia pia pindi nitakapokuwa nimekata tamaa na kujihisi kushindwa kabisa, kwa sababu umekuwa ukinielekeza jinsi gani mtu unaweza kujitoa katika matatizo kwa busara zako tu.
sahihi.
Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri.
Amin, amin, insha Allah.
Umekaa na sisi kwa wema, umetupa busara, umetuelekeza jinsi gani ya kuishi na jamii, kutatua matatizo ya maisha yetu bila kuwa na madhara. Kiukweli Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila lilokuwa la heri.
Allah, Allahumma
Na pia Sheikh, umkumbuke sana mama yangu.
insha Allah.
Mama yangu hali yake sio nzuri na mimi huko napokwenda ni mbali.
Naam,
Na mawasiliano pia itakuwa ni shida, kwa hiyo jitahidi ukipata fursa siku moja moja nenda kamuone mama yangu inshallah.
insha Allah, insha Allah, Allah atatufanyia sahali.
Amina inshallah. Basi sawa, baki salama Sheikh.
Ahsan, shukran.
Mwenye hekima ajifunze, asikimbilie hukumu.
Insha Allah. Unajua, katika utafutaji wa riziki ni vizuri sana kutoka kwenda kuitafuta riziki. Mmoja katika maneno ya busara anasema, waludu fi ardhihi naw'un min alhatab, ya kwamba mti kwa sababu tabia yake ni kusimama sehemu moja kwa siku zote, basi tunaita ni aina ya kuni wakati wowote. Kwa hiyo kutoka kwenda mahala kumove kutafuta ish ni katika jambo la busara, ni katika jambo bora sana, na mambo yanaweza kwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Karibu karibu.
Karibu.
Shekhe, hivi kweli huu ndio binadamu kweli? Mdogo wangu mimi ananiharibia kazi. Kweli zama zimeharibika yani. Zama zimeharibika shekhe. Zama hizi tulizonazo si sawa na zile zama walizokuwa nazo wazee wetu. Wazee wetu walipendana, wazee wetu walitunzana, wazee wetu waliheshimiana. Leo hii mdogo wangu anakuja kuniharibia. Ama kweli zama zimeharibika.
Sasa shekhe, hata salamu shekhe wangu nafika tu moja kwa moja.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Samahani shekhe wangu. Wallahi majanga ya dunia yamenikabili, ndio maana kwa hivyo. Samahani jamani. Shekhe, mimi mdogo wangu kweli, mdogo wangu ndio kuniharibia mimi kazi. Ndio maana mimi nalalamika na zama hizi tulizonazo ni zama mbaya kabisa yani. Mimi ananiharibia kazi yangu, nimempeleka kwenye kazi nzuri kabisa yani. Mdhamini ni mimi. Na bosi amenitaka mimi ndio nimtafute mtu ambaye anaweza kutunza mali. Nimemchukua mdogo wangu. Leo hii mdogo wangu anaenda kuharibu, mimi inakuwa ni sababu ya kufukuzwa kazi. Kwa nini ananifanyia hivi? Mbona zama za wazee wetu haikuwa hivyo? Mimi sijapata kumuona baba yangu amegombana na baba yangu mdogo, na wala sijawahi kupata kumuona baba yangu amegombana na baba yangu mkubwa, kwa sababu walikuwa wanapendana, na kwa sababu zama zile zilikuwa zama za udugu. Mimi simuamini mdogo wangu, dada yangu, wala nani yangu mwingine yote yule.
Ndugu yangu, katika busara ambayo nataka nikupe ndugu yangu, na hili uweze kulielewa kwa ufasaha mkubwa kabisa. Tunasema nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajjana walaysa dhi'bu yakulu lahma dhi'bi wa yakulu ba'duna ba'dan ayana. Hebu sikiliza vizuri haya maneno ndugu yangu. Tunasema nuibu zamanana wal aibu fina, tunazipa matatizo, tunazipa dhiki, lakini kadhalika tunazipa mabaya ya kila namna zama hizi tulizokuwa nazo.
Zama shekhe, zama.
Wamali zamani na aibun siwana, lakini zama zetu hazina matatizo isipokuwa sisi wanadamu ndio wenye matatizo haya na yale, si zama. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, lakini kadhalika tunashambulia na kuyapa matatizo kila mtu anayeishi katika zama. Tunawapa matatizo kila zama bila makosa ya aina yoyote katika zama hizo.
Nasema zamani wazee wetu walikuwa wamekaa vizuri, sio zama hizi shekhe. Ndio maana nalalamika na zama hizi zimeharibika shekhe.
Walau nataka lana zamanu lahajjana, na kama zama zingekuwa na uwezo wa kuweza kutamka, wallahi zingetusuta katika haya ambayo tunayoyasema. Zama zitabaki kuwa zile zile, lakini sisi wanadamu ndio tutakuwa katika hali ya makosa, tutakuwa katika hali ya kufanya mabaya ya kila namna, sio zama. Sikiliza zama. Kwa nini zama zingetusuta katika haya? Zama zingesema maneno yafuatayo: walaisa dhiibu yakulu lahma dhiibin, haijawahi kuripotiwa kwamba mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, haijawahi kuripotiwa katika hali ya namna hiyo. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, Lakini hatari iliyokuwa kubwa, binadamu sisi tunalana sisi kwa sisi, tunatafunana sisi kwa sisi, tunadhuriana sisi kwa sisi, tunaharibiana sisi kwa sisi. Haya ni katika mambo yaliyo dhahiri, hayajifichi katika hali.
Hakika kabisa Shekhe, unayozungumza hayo kweli kabisa yani. Yani mdogo wangu mimi amefikia kunidhuru, ameweza yani kuharibu kazi yangu. Maisha yangu yameharibika kabisa yani. Na ndio maana mimi nasema yani kwa kweli.
Lakini sisi tunaofahamu haya na tunayoyajua haya hatupati shida na hali za namna hii, maadamu wewe unaishi katika kundi la wanadamu wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki na wengineo. Maadamu unaishi katika jamii hizo, haya kukutana nayo ni vitu vya kawaida. Hebu sikiliza maneno yangu haya, nasema ana alghariq fama khawfin min albalal, mimi ni sawa na mtu aliyozama katika kina cha bahari. Sasa nini kinachonifanya niogope kulowana? Lakini nitakufariji kwa maneno ya mwisho ya busara sana haya, ambayo kama utayazingatia vizuri yatakuwa na neema na faraja sana kwako na kwa jamii yetu pia kwa ujumla. La tahzan idha jaaka sahamun qatil min aqrabi nnas ila qalbik, usije ukahuzunika hata siku moja utapokujia mkuki wenye ncha kali na wenye sumu kali katika moyo wako. Tena mkuki huo unatoka kwa mmoja miongoni mwa watu wako wa karibu sana unaowaamini. Usije ukahuzunika hata siku moja na hali ya namna hiyo. Fasawfa tajidu man yanzi'u sahma wa yu'idu laka alhayata walibtisama, kwa hakika Allah tabaraka wa taala atakujalia, atakuletea watu ambao watakaokuja kuondosha mkuki katika moyo wako na kurejeshea uhai na kurejeshea tabasamu lililopotea kabla ya hapo. Kwa usiwe na shaka katika hali za namna hiyo. Cha msingi tu ninachoweza kukuambia ndugu yangu, kutokana na balaa ile ambayo limekukuta, Allah atakujalia utapata kazi sehemu nyingine, wala usiwe na shaka tena, inawezekana ikawa bora zaidi kuliko hiyo, lakini kadhalika isiwe sababu ya kuvunja udugu wenu. Cha msingi ukishajua fulani ni adui, ishi naye kwa tahadhari. Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri. Ukiyashika haya, neema, faraja na amani itapatikana biidhnillah tabaraka wa taala.
Shukrani sana Shekhe. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Kwa hakika busara zako zina maana kubwa sana yani.
Allahumma.
Umenipa maneno mazuri sana yani. Mimi nilikuwa nimeshapanga kabisa yani. Kwa vyovyote vile naenda kumdhuru mdogo wangu. Yaani ilikuwa nikifika tu nyumbani nachukua panga na mimi naenda kulipiza. Hawezi kuharibu maisha yangu. Lakini wallahi umeurudisha moyo wangu nyuma. Siwezi kuvunja udugu kwa ajili ya kazi. Udugu bado utadumu tu na kazi zinapita. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Mwenyezi Mungu akulipe sana shekhe wangu. Samahani jamani kuharibu darasa lenu.
Shukrani bwana. Pole sana.
Shekhe wangu, naomba uniwe radhi shekhe wangu.
Pole sana, karibu sana.
Kakangu, samahani sana shekhe wangu. Inshallah khairi. Samahani sana shekhe wangu. Inshallah. Inshallah. Shukrani sana inshallah.
Sheikh Yusufu Diwani hutoa nasaha kwa hekima,